Asante sana. Maridadi tena bishi apozi kibisha. Na moja kwa moja basi tunakuja kukuingilia hadi kwenye roti za mwanzo mwanzo wa sinema. Zaidi kwanza basi tunakuanzia na introduction. Na ikiwa ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, tunakuja kupata hapa basi hii ni nursery school. Hapa ni nursery school na kuna mwalimu ambaye anaendelea hapa basi kufunza wanafunzi stara kama hiyo, lakini upande mwingine shisha kumbe kuna kikosi cha kimajangili kinakuangalia shasha. Kikosi cha kimajangili cheki wa magaidi kama huyu hapa basi amebeba kichana stara kama hiyo, anaendelea kuchana chana macho. Kisha unaona hapa basi bila shaka parama kubebea ma SPG and sabo machine gun wololo yaye wakakuingilia stara kama hiyo shasha. Cheki maneno we. Na hapa ni kwa shule la watoto wa kuanza kusoma, yani nadhari. Magaidi wakafika kwa nasari. Sasa ungeshindwa. Tumezoea magaidi wanaendaga hapa basi kwa bank. Magaidi wanaendaga hapa basi kwa mahoteli kubwa. Wanataka nini kwa nadhari? Majangili wanataka nini kwa nursery school? Kisha akakuingilia hapa basi kiongozi wao kwa jina hapa basi bila shaka pale jina la sinema Dr. David Wang, ama ukipenda jina lake original hapa basi bila shaka pale yule Dr. ni Kelvin Wong.
What's the meaning of this?
Mnataka nini? Wakateka nyara wale watoto, kisha mama akachukua stara kama hiyo. Watoi wakatekwa nyara. Watoi wanashindwa kale gani? Wezi wanawezaje kuja kuiba watoto? Watoto mnataka kupeleka wapi? Wote wakatekwa nyara na wakawekwa kwa basi ya Sabra shaka pale speed speed. Lakini kumbe waliua mtoto moja ili kuonesha mama hawataki mchezo. Wakaua mtoto moja. Mara hiyo hiyo sasa maridadi alikuja kuitwa hapa basi bila shaka pale Lieutenant Kitri, ama ukipenda mtoto wa mama, jamaa kwa jina la Jetri, akafahamisha watoto wametekwa nyara, na zaidi kwanza hapa basi mwalimu wa lile shule ni bibi yake. Mmoja kati ya wale wanafunzi ni mtoto wake. Ai, aliweza kuitwa. Majangili wameliteka nyara lile basi, na kisha wakawacha hapa basi bila shaka pale wamelitega kombola. Wametega kombola. Sasa watafanya namna gani? Sasa hapa basi jamaa wetu ni Lieutenant. Kwa hivyo alikuja kufahamisha, unajua namna gani hawa magaidi wamewacha kombola, na kombora ambalo wameweza kutega ni kama lingine lenye liliweza kulipua Vavarai. Hii ni kombora aina gani? Akaambiwa ni kama kombora lingine lenye liliweza kulipuka. Watu walijaribu kulitegua na kombora hilo basi halikuteguka. Tutafanya namna gani? Jetri akadai basi lazima tujue venye ambavyo tutaweza kufanya. Mwanzo lazima tuweze kuokoa maisha ya watoto. Mbele unasikia mbali na kwa wale watoto wametokwa nyara, bibi yake ako hapo na mtoto wake ako hapo. Wa Aish Jetri shasha.
Your vest.
Alikuja kuletewa bulletproof. Akaiweka kando. Hata wale ni watoto na wamehatarisha maisha yao na hana kisha kuruka mstari kama hiyo. Kidogo kumbe hapa kuna landmine. Huyu kukanyanga akakosea akaondoa mguu. Kuondoa mguu komora ikaruka ikamripua kumaliza. Hii ni kuonesha magaidi wako serious. Hii ni kuonesha wale majangili wamefanya kile kitendo wako serious. Abando umesikia venye kumenuka mavi? Usijali. Huyu jamaa amelipuliwa ndio ananuka stara kama hiyo. Akaambia bibi yake, tafadhali muwe watulivu. Kumetegwa kombola na liko na dakika 10. Kwa sasa nimebakisha dakika 10 lile kombora lirepuke. Wao ni ma-expert kutegua kombola, lakini kombola lenye limetegwa this time round limetegwa stari nyingine hapa basi technically difficult, technically difficult. Ina maana stari nyingine ngumu zaidi. Ai, aba, hii tukate, wakadai okay, tukate. Lakini kucheki wakaona wamezoea kupata hapa basi kombora zimetegwa, kombora zimetegwa lakini zinakuwaga na waya mbili, nyekundu na ya blue. Sasa hapa hili kombora liko mpaka na waya ingine metallic, wakakata, ikawacha nini? Ikawacha kuhesabu. Lakini ajabu ni kuwa kufungua kuna waya zingine tatu kuro upande wa ndani. Oye, tutafanya namna gani?
Color-coded wires. We live.
Kuna ya red na kuna ya blue. Tutakata waya gani tuache gani shasha?
Which one do you think?
Tutakata gani?
I'm gonna shit my
Mimi nasikia kukojoa, sijui nifanye nini. Lakini akafahamishwa dokta amepiga simu. Anataka kubonga na wewe. Oi, bwanangu usiniache. Daddy, don't leave me. I'm coming back.
Don't be long.
I won't, I promise.
Usijali bibi yangu, nakuja. Mwenye alitega lile kombora alimwambia mimi nimepata pesa.
I am the doctor, Lieutenant. Doctor? The doctor who is now wealthy because the mayor was intelligent enough to pay.
Ya, meya ameweza kulipa pesa. Mwanzo mimi nilikuwa nimewateka nyara watoto juu nataka pesa. Sasa pesa hapa basi mimi nimepata. Already mimi ni tajiri. Tatizo kamwambia basi tufahamishe venye tutategua lile kombora. Mwanzo wewe umeshapata pesa hapa basi bila shaka pale Tuambie tu venye tutategua lile kombola. Lakini aliambia Jet Li, hiyo ni kazi yako, wewe tegua kombola. Jet Li akamuuliza ni kata waya gani? Akaambiwa tu wewe kata yenye unataka. Mwanzo no risk, no gain. No risk, no reward.
But I might end up killing everyone. No risk, no reward.
No risk, no reward. Kata yenye tu unataka. Kama utakata ya blue ama ya red ni shughuli yako. Just imagine ameshapatiwa pesa na meya ili asiue wale watoto. Lakini aliwaua wale watoto. Aliamua kuwaua mwanzo. Alikataa kuambia Jet Li hapa basi ni waya gani atakata. Lakini Jet Li akamwambia kata ya red. Jamaa akakata. Kama venye walifanya tu na ya kwanza ikawacha kuhesabu. Wakafurahia.
Bombs disarmed, Lieutenant!
Ya, tumeokoa watoto. Asante sana. Hey, huyo gaidi. Haya, ya, tuko uhai. Lakini kidogo hivi. Lile basi la watoto. Makusha. Aish. Just imagine pesa zenye alikuwa anataka huyu Dr. Devin Wan amepata. Lakini Richard kupata hapa basi zile pesa alikuwa anataka. Ameua watoto. Introduction ya sinema sasa. The Meltdown ama ukipenda High Risk, title la horror cinema. Introduction, mwanzo mwanzo wa sinema sasa. Ni picha ambayo hapa basi umeandaliwa na J3, utapata pia Justice Tengarai. Hali kadhalika bishi Alius Huke. Alihusika pia hapa basi Catherine Corner alikuwa kwenye horror cinema. Rutikano basi wote hawa utawapata kwenye horror cinema. Yao Shaking akahusika. Jackie Chieng, jamaa alikuwa anapita picha kama vile Bullet in the Head. Chari Yenga alihusika pia kukuandaria kwenye horror cinema. Hali kadhalika bishi Kwan Wei, Lee Lik She, bila kusahau Yang Changxing arusika pia kukuandaria kwenye horror cinema Wong Si Wu. Kisha utapata Wuma, asante zaidi Wuma. Kisha utakuja kumpata pia hapa basi Biri Chao. Wuma alikuandara kwenye picha kama vile Shanghai X, Wong Jing kwa director wa sinema kutuonyesha mwanzo wa sinema na mwisho wa ma introduction. 2 years later, baada ya miaka miwili, kumbe Jet Li alikuja akatafuta kazi ya bodyguard. Sasa yeye ni bodyguard wake Frank Ron. Frank Ron ni jamaa kwa jina lake kamili hapa basi bila shaka pale Jackie Chieng. Kumbe Frank Ron yeye ni movie actor, ni mtu tajiri sana sana sana, ni superstar. Unaona? Hapa napo kuna ripota fulani hapa basi bila shaka pale ripota kwa jina hapa basi la Helen. Helen ndio huyu. Yeye ni mwandishi wa habari. Yeye hapa basi ni ripota, ni mtu ambaye anakuja kutafuta hapa basi news. Sasa leo hii amekuja kuchunguza story kuhusu hapa basi mcheza filamu maarufu, maalum zaidi, mtu ambaye ako na uharifu wa hali juu zaidi, yani umaarufu wa hali ya juu zaidi, Frankie. Frankie.
Have it ready.
Sasa cheki ako hapa na Kabda Helen. Kabda akaanza kuchungulia nyonyo. We, unachungulia nini? Nimeona vitu bili. Tukaona vitu bili. Okay, wacha na mimi nigoge vitu zako bili. Makagare inda. Haya, ni maripota hapa basi, wao wanachunguza story kuhusu hapa basi bila shaka paro ukipenda huyu jamaa kwa jina la Jackie Chan ama ukipenda Frankie. Kumbe Frankie leo hii hapa basi mashabiki wake walikuwaga wengi zaidi. Mashabiki wake walikuwaga wengi sana tena ara zenyewe hizi wake Frankie hapa basi, lakini Frankie ni mlevi na anafaa aruke, lakini ako mlevi. Charlie, mimi nakwambia mimi sijui leo nimekunywa pombe gani. Hizi ni pombe gani? Kulala akaanza kudaradara wanaume. Mimi nasikia ni Irogo. Huyu sio dem. Wewe tutigane na manyuguru si mairogo. Bodyguard. Kumbe sasa ndiye huyo Jet Li anakuwaga bodyguard wake.
Here.
Na sasa unasikia watu wamejaa hapa. Jamaa anafaa kuruka. Hii inaitwa high risk. Jet Li akaruka mako upande wa chini. Kuja kumcheki. We Vavarai, unafaa kufanya high risk. Sasa aruke kutoka hapa mpaka kuro upande wa chini. Na mashabiki wako hapa watu wengi zaidi na wanahabari. Lakini akadai, we, leo mimi niko mlevi sana, sijui ni pombe gani hii nilikunywa, sijui ni pombe gani nilikunywa. Sasa siwezi ruka. Hii pombe nimekunywa ilikuwa mbaya. Hata heri ningekunywa kitu kama vile podi podi. Ningekunywa podi podi at least ingekuwa nimeharibikiwa na maisha. Wase nitaruka. Nitaruka. Sasa naye kabla anaambiwa hapa basi na Helen, I make sure ameshoot kila kitu. Akamwambia Jet Li, juu mimi nilikunywa pombe ingine kaniharibikia, wewe ndio unaruka. Sasa watu mmeona nimejipaka rangi, ndio huyu mimi ninaruka. Sasa ni plan, anataka kumtumia hapa basi Jet Li vibaya, cheki.
Ndio huyo mimi nikiruka. Yakateremka na stairs. Na kisha naye Jet Li akawachwa baada ya dakika kadha wa kadha, Jet Li akaruka. Unaona? Ni kuwazubaisha. Jet Li chunga kuanguka vibaya ya kufika hapa akakumbuka we ya fanya sima sote. Kaanguka stara kama hiyo. Wow, asante sana. Kisha sasa naye Frankie, yani Jackie Chan anakuja katikati ya watu wafanyikazi wake, anaingia. We eda eda eda, mimi lazima ni mimi itasemekana mimi nimeruka. Oi my dear, usikufe oi. Hao ni mashabiki sasa. Madem mashabiki. Ah, mumeona kuruka eh? Si mumeona? Eh, na hapo nimeruka, hii ni kidogo. Kumbe sasa babake alikuwaga mtaa. Alimuita bodyguard.
He again?
Eh? We ndio leo hii tena umeruka eh? Babake Frankie ni nani? Ni mzee kwa jina la Wuma. Asante zaidi. Wuma ni jamaa kondoro kwenye picha kama vile Shanghai Express. Asante sana mabullet.
Don't worry.
Huyu sasa hapa basi bila shaka pale Wuma ni babake Frankie. Sasa naye mwanza alikuja kwa maneja wake. Wakacheki wakaona hapa watu walituchezea. Helen ni yule reporter sasa. Wakaona huyu jamaa alicheza calculated move na sisi. Juu huyu sio yeye. Huyu sio yeye.
It's a double.
Ai, nataka kusema ni kucheza, wanacheza na akili zetu. Manza kadai huyu sio yeye. Ndio huyo, ndio huyo. Huyu ndio huyu. Ha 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 ha.
What this means.
Unaona hiyo ni habari mzuri sana. Sasa tunaona hii ni habari mzuri sana. Hii ni habari inaweza kuwa mzuri sana.
Really hype that we can
Yeah, so lazima tufuate huyu mtu tuone ni nini ingine anachezeagwa na bodyguard wake. Wape, hiyo ni habari mzuri sana.
all tail him. See,
Sasa tutamfuata usiku na mchana tujue stori zote kumhusu. Wapi, tutakuja kutoa stori ile kubwa sana. Ah, ni ujiga. Sogua sawa. We, hiyo sio mzuri. Kakomera sowe. Guka guo. Alala yaye. Lakini hata hivyo basi naye ndio Frankie. Frankie sasa kumbuka is a movie superstar. Sasa yeye anakaga na mamanzi kama 58. Wewe anakaga kazi yake ni kushinda hapa basi akijienjoy na mamanzi. Huku bodyguard akuruti kando basi kutazama na kuhakikisha hakuna chochote kibaya ambacho kitaweza kutokea. We, mtu anasikia vizuri na naguza nyanya fadi, naguza nyanya fadi, nasikia nikuwa katikati ya mnyunyu. Sasa nasikia ni mnyunyu mnyunyu mnyunyu. Wewe endelea na mnyunyu. Si ndio unaona nyonyo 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 sasa zinakuwa mingi, mimi nasikia mnyunyu mnyunyu. Haya, wanahabari nao ndio hawa. Niliwa sasa, this is a private home. Haufai kuja kuandika habari ovyo ovyo. Haya, sawa sawa. Kidogo Helen. Helen kwenda kuanguka, akakamatwa na Jet Li. Roger Jet Li ni bodyguard. Hey, tunaendelea na kazi. Oe. Leta hiyo kamba ya kamera.
What is here?
Hapa hamfai kufanya kuandika habari. Lete. Manza akakuja akachukua wewe. Eh? Sisi hujaisikia freedom of press?
You are America?
Unafikiria hapa ni Amerika? Akaambiwa okay, jaribu kuitoa ikiwa hapo. Nisema ulikuwa unataka kunirape, eh? Hujui haki za wanawake? Guza nyonyo uone, nikustaki. Sitaguza nyonyo, lakini nitakuinua. Umeona baika, umeona baika. We, kuna mtu amekatazwa kuona baika ya demu. Tape nimechukua. Na muende. Msipoenda, Mutina na bibi zake wawili wanakuja mbio mbio. Nini Motina no, kumbe Motina ni dogi na anakuaga na bibi wawili. Guy, Motina na bibi zake. Akatuamulia komora ithuĩ. Magigi magigi. Motina na bibi yake wawili. Iliwa sasa ni Motina ni dogi na amekuja na bibi yake wawili. Amekuja mbio ya kabuda President Manze nayo nayo. Wakaumeria. Motina na bibi yake wawili, maji ni dogi tatu, moja ni bwana, mbili ni wa bibi zake.
Saturday.
We, kumbe hata nini? Kumbe hata dogi ziko na polygamy. Haya, alright. Hebu tukuja kupata sasa naye hapa basi Frankie ama Jackie Chan. Jackie Chan alikuja kufahamishwa na maneja wake kwa jina la Chari. Akafahamishwa kuna hoteli inajulikana kama vile The Grand Regency Hotel. Grand Regency Hotel inakuja kufunguliwa, kuna exhibition itakuja kufanywa.
Play.
Na amealikwa aende na watu watatu.
Height of them.
Ataenda na nani?
You won't.
Hapo juu yeye amealikwa kama superstar na amepatiwa tiketi tatu. Akadai basi moja ataenda na maneja wake, hiyo ingine itakuwa ataenda basi na babake.
Three.
Babake ni mzee kwa jina la Wuma.
Kid should stay down in the lobby. I'll take Papa. Okay, honey.
I'll take papa. Akaruka swimming pool, kumbe haina maji. Alikuwa anataka kuingia kwa swimming pool. Kuruka akadai Mwenye alitoa maji lazima I will fire him. Amegonga chini mbaya mbovu. Aya, okay. Tuchomoke ara hizo mwanzo unasikia huyu jamaa is a movie star. Is a movie star. Yeye ndiye kusema watu wote wanamwamini, watu wote basi kila wakati kwa manyumba wanaona filamu zake, huyu jamaa ndiye star. Lakini kuna jangili moja kwa jina lake kamili hapa basi bila shaka pale ni Billy Chow. Billy Chow anakuaga amemchukia sana na ndai hapa basi huyu jamaa hamwezi. Billy Chow jina lake la sinema ni Kong. Kwa hivyo Kong anajionea sinema zake Frankie na anadai basi yeye wakati mmoja atakuja kupiga Frankie na kuonesha basi yeye ni mdedri kumliko. Naye jangili huyu jangili Dokta anataka hapa basi kwenda kwa ile Hotel Regency. Aya Vavarai. Una practice upige nani? Sinipiga huyu Frankie. Akaambiwa Frankie ndiye king of kung fu bana. Ah, huyu haniwezi. Haniwezi mkono. Nini? Utauawa? Ati haniwezi? Sema ninamweza. Sema ninamweza. Okay, Vavarai, wewe ni mkali, unaweza piga yeye bakalie. Si ni hivyo tu. Si nilikuwa nataka tu hivi, wewe ni mkali. Ni kwenye territory za majangili. Zaidi ni basement zake Dr. David Wanga, na ambaye alikuja kuwafahamisha magaidi wake kwamba na kuiti kuna hoteli kubwa inakuja kufunguliwa, Hotel Grand Regency, na yeye anataka magaidi wake waingie kwenye ile territory. Mwanzo kutakuwa hapa basi bila shaka pale na diamond ambazo zinagharimu pesa nyingi zaidi. Hizo diamond ndizo ambazo anataka. Kwa hivyo yeye na magaidi wake wataandamana kwa ile hoteli na kisha waweze kuchukua hapa basi bila shaka pale zile diamond. Kati ya magaidi wake ni ikiwemo Billy Chow, ikiwa manzi kwa jina hapa basi bila shaka pale la Mijiko, hali kadhalika watu kama vile kina Rabbit huyo shasha na wengineo. Hichi ni kikosi cha kimagaidi, magaidi wake hapa basi bila shaka pale Dr. Wana. Kumbe kuna spy. Kumbe kuna spy kwenye territory zake. Na ni Poridai. Najua hapa kuna spy. Najua hapa kuna spy. Yule spy alichukua bunduki speed speed, akamhanda Mijiko. Akaambiwa na daktari muue.
Like everyone else here, show him!
Auawe. Lakini Mijiko akatetea maisha yake. Yule jamaa akatwa kumalizwa na Mijiko. Ingawaje Mijiko aliumia mkono, lakini aliweza kuokoa maisha yake. Mijiko ni mmoja kati ya magaidi wake hapa basi bila shaka pale Dr. David Wan, na ambaye hapa basi ni gaidi moja hatari. Kumbuka miaka miwili iliyoweza kupita aliweza kuangamiza na akamuua bibi yake Jeter, mtoto wake Jeter, hali kadhalika na watoto wengine wengi sana. Ala akusha. Alright. Wakati huo huo tukuja kumpata hapa basi naye mwanapolisi kwa jina la Ben. Hoteli ni wakati linaandaliwa, wasichana walemba wameitwa ili wawe wa kukaribisha wageni. Ben akaingia kura upande wa nani ni mwanapolisi. Okay, mimi ni polisi. Naweza ingia huko upande wa nani? Na unaona ni wakati lile hoteli linaandaliwa mwanzo hapa ndipo kutakuja kufanyiwa nini? Kutakuja kufanyiwa sherehe. Sasa mademu una smile. Ah, nyinyi ndio mtakaribisha wageni.
Dentist?
Nogo. Unacheka cheka aje? Kwani unataka kutapika?
Hotel.
Ama unataka nihesabu meno yako?
Hey.
Ni una smile kiplani. Nasikia? Una smile kiplani. Na mjue kesho Frank atakuja. Na mnajua anaweza enda hivi akuja na DJ Afro wala. Kai.
Crazy.
Mamanzi wanafurahia sana kusikia basi Frank atakuja na Jackie Chan. Kumbe Mijiko ni moja kati ya mamanzi ambao wamechaguliwa ati watakuja kutumbuiza wageni hapa basi na kusavu wageni na kadhalika. Itakuwa mawaita.
Interesting evening, that's for sure.
Ya, kama hapa basi Jackie atakuja. Na aliumiaga mkono Mijiko. Mijiko ameumia mkono. Mijiko ameumia mkono. Kuna best yake hapa basi kwa jina la Joyce. Joyce ni girlfriend wake Ben Kim. Sasa Ben Kim alikuingilia. Nataka kubonga na Joyce.
Joyce?
Joyce, kuna polisi hapa anataka kuongea na wewe.
Been here to see you.
Ai wewe, yani chali yako ni polisi ya. Na venye tunaona kwa demu wa maana. Unakuwaga chali wa polisi ya. Yani wewe ni demu ya polisi. Manzari jam. Akachungulia. Wewe niko rasuthiriria. Sio kuchungulia, ni watu naangalia kama wanaona. Nilikwambia usirudi kuja pale tuna mabisti wangu. Sitaki mabisti wangu wajue wewe ni polisi. Hati kitu gani? Unajua venye mantemu wanapenda polisi. Ah, mimi sitaki mambo ya polisi. Sasa mimi ni mtu yako. Sasa ukisema hutaki mambo ya polisi unataka mambo ya nani? Polisi ndiye serikali. Kamwambia hapana, polisi mimi sitaki ukuwe polisi. Heri ungekuwa kitu kama vile DJ, ukuwe kitu kama vile kitu kama hiyo. Sasa unakuwa polisi, hiyo mimi na ni bo.
Nani bo ukuwa kitu ya maana, tuseme for example ukuwa kitu kama DJ, ukuwe mtu wa kulipisha video ama mtu wa kuchoma maidi at least. Ah, ni sitaki watu wajue wewe ni polisi. Unanibo.
Please, Joyce.
Wacha nikwambie. Ala mwikalia.
Want a ride?
He, aya, kwani uko na boyfriend polisi? Akaja. Manzi hataki watu wajue boyfriend yake ni polisi. Sasa alianza kumuignore. Anamwambia basi Michiko twende twende. Huyu jamaa ananiboigi sana. We, my dear. Kwani hujui sisi polisi ndio kusema ukipatana na mtu unamuitisha kitu kidogo, hebu kwanza ambie rafiki yako atoe kitu kidogo kwa sababu ya kuandamana na wewe. Akachapwa na maji ya mtaro. Maji chafu. Kuna gari lilikuwa linakuingilia ara zenyewe hizi. Kumbe ni Dr. David Wan.
Play.
Kijana eh? Kwani unachafua polisi? Huyu polisi anakuwaga na gari. Hana hata baiskeli. Tena ara mwikalia. Ah, mwanza akaona jamaa amejulikana tena ni polisi. Hebu tuende. Wakachomoka basi Joyce na Mijiko.
Hey!
Hey! My dear. Yaani unakuja kuambia watu sina hata baiskeli? Eh? Sina hata baiskeli? Sasa hii ni mapenzi aina gani? Haisuru. Eh, kwani uko na boyfriend wa wana aje? Anasema ati hana hata baiskeli. Ai, na sikue wangu, unaona mimi mpaka gari niko na mingi. Hii ni moja kati ya zile gari zangu 89. Na elewa huyu ni gaidi na Joyce hana habari. Basi Joyce akachomoka kwa dinga star kama hiyo.
You got
Na gaidi akamnoki. Wewe Mijiko. Sema mkubwa. Siniunganishia kaka dem. Kai, kwani wewe na wewe unataka mademu wote? Ah, si unajua wewe tulimalizana na wewe. Kai, sasa tena unataka hako? Eh. Sawa.
Frankie the
Haisuru Manza alikuwa anafanya uchunguzi ili kumsaidia gaidi aweze hapa basi kuliteka nyara lile basement. Lakini akafahamishwa ujue kama Frank atakuja, atakuja na mabodyguard. Hey, we, ikifika ni bodyguard hapo sio mzuri. Kwa hivyo itabidi tumuue ili asikuje. Haya, gaidi anajua kuchora sana. Juu Frankie, yani Jackie Chan amealikwa, ikasemekana auawe ili asikuje kwa ile sherehe. Alright. Wakati huo huo shasha
Not good enough. Ha! Faster!
anacheza filamu. Iliwa sasa jamaa anaalikwa na anaheshimiwa juu yeye ni mtu wa kucheza filamu. Ooh, irogoda. Irogoda. Yeye ni mcheza filamu. Sasa hapa alikuwa anacheza filamu. Mwagiruthuri. Mwagiruthuri. Wewe ujue kupigwa, eh? Kamau. Kamau. Wawachana na wao. Sasa Charlie anakuaga hapa basi ndiye manager wake. Huyu Charlie anakuaga manager. Kwa hivyo jamaa wetu aliweza kuwapatia hapa basi bila shaka pale dakika chache za kwenda kupumzika na kadhalika. Kisha ile filamu ikakuja kuwekwa voice over sasa. Unaona?
I don't know.
Haya, akaambiwa weka sauti.
Sucks. Let's redub it.
Okay, wacha tuweke sauti. Sasa kwa production house. Kumbe wakati anaendelea kurekodi sauti aliumwa na nyenje. Kinyenje kilikuja kikamuma. Ah, nyenje uwe na wana na sasa bado anaendelea kurekodi. Ule bado anaendelea kurekodi sauti. Nyenje no. Nyenje wewe. Nyenje, nyenje kufa, kufa nyenje, kufa nyenje. Ah, wapi umeongea vizuri sana hapo. Eh, hapo umeongea vizuri sana hapo. Hiyo sauti imeingia vizuri. Nyenje kufa, nyenje kufa. Wewe ni producer wa aina gani? Tunaua nyeje na wewe una rekodi kwa sinema una rekodi nyeje. Hapo kuna mtu ulikuwa unaona anaitwa nyeje. Ah, na hiyo sauti ilikuwa mzuri, kumbe ni nyeje ya ukweli. Haya, akaamua kwenda msalani. Nakumbuka jangili amedai auawe. Haya, sasa mtoto naye alikuwa anakojoa na hajaiona makagari kubwa, kuchungulia akaona ya Jackie Chan. Wai, nyoka nyoka, wai nitaumwa wai. Ati nyoka. Hawa watoto nao wanakuwaga namna gani? Jangili naye ndio huyu na ametumwa kuja muue Frank, yani Frank ni Jackie Chan. Walala yaye. Bill Chao, jina lake rasmi ni Makongo. He, kwani makagari yako imegonyoka? Yaani makagari yako inakaa kombo kombo. Anataka kumuua. Ametumwa na dokta akuje kumuua ili asije kahudhuria hapa basi ile exhibition mbele, huenda kaleta mabodyguard wenye wataratia magaidi taabu, na magaidi wanataka kulitakanya lile building waweze kuiba hapa basi zile madiamond. Alright. Kwenda kumuua Jet Li akafika. He, wewe ule mubaya amefika.
Join my
Gaidi kuona Jet Li amefika, naye Jackie Chan anachokoza. Prr, prr, prr. Haya.
Unanimwagilia mkojo? Ah, sio mkojo, ni kunawa mikono. Jangili akaona hawa watu kuwaua kwa urahisi, wacha nitege kombora. Rrr, akatega kombora. Rrr, landmine. Ukikanyanga utoe, kombora inaruka inakulipua. We, umeangusha kitu yako ya mtoto. Lakini Jet Li akamwambia stop it, it's a landmine.
What?
Okay.
What is it?
It's a landmine.
It's a landmine. We, hiyo ni kusema kitu gani? Akaamua landmine ni kombora. Ukitoa tu mguu, spring itafunguka. Ikifunguka inarusha kitu inaitwa exploder. Exploder inakulipua. Hivyo ndivyo hapa basi inakuwa imefanywa. Sasa venye utafanya, nikihesabu 1 mpaka 3, hawa na wao wanajua hii ni kifo. We, goja, nikihesabu 1 mpaka 3 utoe mguu. Hii exploder kabla haijalipuka tuigonge. Juu inalipukaka kwa sekunde 4. Kwa hivyo kwa ya 3 ni igonge kalipuke mbali. Sawa? Sawa, mimi ni bodyguard. 3, toa mguu, exploder ikagongwa, ikabounce, kubounce ikalipua gari ya ule gaidi kwa jina la Konga. Wa, gaidi akigojea watu walipuke, akaona gari yake ndio imelipuka. Sasa Jet Li akamfuata, cheki. Jet Li akamfuata, ulolo yaye. Jet Li fuata yule jangili shasha. Hey, haya. Kwani hawa watu ni warogi? Yaani wanalipua gari yangu. Jet Li akamfuata yule jangili shasha. Jet Li fuata yule jangili. Unatega makombora hapa kwa nini? Kwa nini unatega makombora? Eh? Kwa nini unatega makombora right? Huyo ni mubaya. Rakarusha Jet Li, Jet Li kwenda kuondokea lile basi, jangili akaruka akajiseti kwa lile basi na akaumere. Jet Li kwenda kumcheki. Pata jangili ameshaishia tayari. Wa mothe. Siku ingine. Wa, jangili alihepa stara kama hiyo. Sasa Jackie Chan hakujua ni kwa nini hapa basi alikuwa na windo auawe. Jet Li pia hakujua ni kwa nini. Lakini all the same, siku ya kuhudhuria ile exhibition basi ikafika. Huyu reporter alikuwa basi amealikwa. Jackie Chan. Kwanza Jackie Chan anaonaga mamanzi anatoka na wazimu. Wewe unaonaje ile bobo? Eh, halo halo. Eh, chunga sana bwana. Na hata kama ni kukula switi, eh? Unakula switi na karatasi. Sio hii mambo utakufa babarai. Haya, kasalimia yule reporter. Amekuja na babake pamoja na Chari. Chari ni manager yake. Jet Li akahakikisha wao walitufukuza. Sasa ni yule reporter Helen. Alright.
Catch-ins.
Sasa hawa ni maripota na kamera haziruhusiwi hapa. Kwa hivyo walichora plan. Walichora plan ya kuingia upande wa ndani. Mwanzo hapo hufai kuingia na kamera. Ehe. Jet Li naye amechukua dinga amelipeleka hapa basi parking. Wakati anayepeleka parking akasikia gaidi akiongea. Na Jet Li hajui sura ya huyu gaidi. Jet Li anajua tu sauti ya huyu gaidi. Kwanza venye yeye hupenda kusema ati no risk no reward.
No, you'll just have to take that risk. After all, just remember, no risk, no reward.
Ndio sio.
No risk, no reward.
Akakumbuka. Jet Li akakumbuka huyo jangili. Akakumbuka venye jangili alisema no risk no reward. Akajua basi ndio huyu sasa ni kumfuata. Amesikia hiyo sauti, hajaona sura. Amesikia sauti, lakini ameona gari lenye gaidi anasafiri nalo. Akamfuata. Wa, ile jangili plani yake kubwa basi ni kulitekanya ile building na kunyakua hapa basi zile diamond. Jet Li akarudi mbio mbio. Jet Li kurudi mbio mbio akapata ni kweli dinga la gaidi liko hapa na gaidi ameingia upande ndani. Hajui venye gaidi anafanana. Wa, you can go in, hapa kuna security.
Good evening.
Right through here, please.
Watu wanaendelea kuingia kura upande ndani. Na inu hapa kuna kuja hapa basi watu wa maana mpaka America na embassy imetuma hapa basi ambassador wake. Balozi wa US ako hapa. Haya, sasa naye doctor alimnokigi Joyce. Kwa hivyo alikuja kubonga basi na Joyce.
Hello.
Hello sweetheart. Hey, ni aje unanuka mrembo hivyo?
No mess.
Unanuka vizuri sana. Okay, na wewe unanuka macho vibaya sana. Ya, na masikio yako inanuka machozi.
Hi.
We, kuna gaidi, mimi najua sauti yake. Ati sauti. Watu washajua kuhusu mtu. Kata ndio najua sauti yake.
I realized that hot tub line was perhaps...
Ya, kwani unaniambia ninanuka ati hivyo? Unajua mimi nakupenda sana. Eh, my dear. Guy, unanyaba na macho, please. Wacha tu nikuache niende. Ni ulimu, mundu angithuria atia na ritho.
They turn off. No.
Kujaribu kupigia Jackie Chan mawasiliano, amezima simu.
Telling.
Sasa Jet Li anawaambia hapa kuna hatari. Akaambiwa hatari gani? Unajua sura ya huyu gaidi? Hapana. Ni najua sauti yake. Wewe kijana, toka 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 toka, inaonekana umekula bangi, hawa hamjui. Haya, na jamaa wetu kama ilivyo plani ya magaidi, jamaa wetu akawachwa mikononi mwa nani?
Akawacha mikononi mwake Mijiko. Wololo yaye. Amewacha mikononi mwa Mijiko. Hey, unakaa uko mzuri. Haya ya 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 ya. Nyonyo. Nasikia kuguza nyonyo. Akaendelea hivi hivi. Ya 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 ya. Hii, unakaa utamu utamu tupu. Na upande mwingine ako hapa basi na Chari. Sasa wale maripota walikuja, yule manager wakiwa hapa basi bila shaka pale na Helen wakaanza kurekodi. Ilikuwa nia yao ni kumfuata na kuona hapa basi uongo ingine ako nayo. Wakaanza kurekodi, cheki. Wanarekodi kila kitu. Wanaona venye anaguzaguza mpaka wanaume. Ah, we, hiyo ni baya hiyo. Tuendelea kufuata. Lakini hapo huwezi ingia na kamera. Sasa watafanya namna gani? Manza kaingia wa kwanza, cheki plan. Manza kuingia kwanza, jamaa akamwangusha. Alafu hawa kwenda kuminua, yeye akapitia upande mwingine pale ala haiwezi lia. Oh my dear, umeanguka eh. Ndio nimeanguka. Ah, sweetheart, chukua mizigo yako. Ala, tuendelee na safari, tuko ndani. Na wamezubaisha security ili waingie upande wa ndani.
Enjoy.
Alright, sasa wako upande wa ndani tayari. Mbele kamera wangeruhusiwa kuingia nayo. Sasa kisha zile mikufu ambazo zimetengenezwa kwa dhahabu na almasi, yani it is golden coated with diamond, zimeundwa kwa dhahabu na almasi. Na ajabu ni kuwa hizi mikufu unaweza chomoa tu kwa kufungua kikompyuta kale, kuna code zinatumiwa. Ukivunja hii kioo itaripuka, diamond ilipuke na wewe mwenye uko karibu ulipuke pia.
I'll find you later.
Haya, Jackie Chan akaona Mijiko akaamua kumfuata. Ni mtu akona tamaa sana ya mamanzi. Right on time, majangili wakakuingilia. Cheki. Majangili wakakuingilia na hapa kuna wana security wa G4S ndio hawa. Wololo yaye. Mnaleta kitu gani huko ndani? Tumeleta kifo. Ati kifo? Kifo aje? Hivyo. Oh ye. Wakawaua. Maskini wa Mungu. Huyu kwenda kuitana akakatwa mkono na Mijiko ni chwaki. Gai woye. Wakawaua na wakavaa zile mavazi. Kisha ikawa sasa wao ndio wana control security ya rais. Majangare shesha. Wakawa wao ndio wana control security ya rais. Just imagine. Sasa ni kumaanisha huko panana kumerebeka zaidi. Mwanzo naona magaidi wameanza control security na wamekuingia kura panana kwa mejahamu vibaya zaidi. Majangare shesha. Why?
So,
Walala yaye. Sasa huyu naye alikuja kujitetea kwa Kamanze, kwa Helen. Mrembo wewe ni msupu. Helen amekuja na manager wake. Aje nanukia nukia huyo dem. Unataka nini naye? Ni kujitetea tu. Kujitetea kitu gani? Toka ala, chana na yeye nani? Ala, ama nikuwekelee igumi ukatolewe hospitali. We, mimi nagogaga mtu anamea manyoya. Haya, sawa sawa. Alijikosea yule manager. Wakati huo huo, majangili sasa wameanza operation ya kuliteka nyara lile building. Mijiko ni chwaki na ameweka hapa basi kamziki anaendelea tu kucheza mziki hapa basi Rasha Kapara anaendelea kujienjoy. Huku nao majangili wamekuingilia shasha. Wakaanza kupepeta kila mtu. Walinzi wote marisasi. Walinzi marisasi. Walilililililili. Walinzi wakaanza kupigwa marisasi. Walinzi wanapigwa marisasi design kama hiyo. Hujawaiona. We, walinzi wananyeshiwa marisasi. Cheki. Jackie Chan kuja kutafuta Mijiko akapata watu ni kuuawa wanauawa. Mwadhani. Watu wameuawa, hata mimi nimekufa. Ku karash demo kuo. Nimekufa. Akajifanya amekufa kuona watu ni kuuawa wanauawa. Majangili wanafanya operation na kisha wanafunga, kisha akaamua kuchungulia. Kuchungulia akaona watu ni kuuawa wanauawa. Kisha hatimaye ndipo kamudhee moja kakamuona. Oi. Ndiragogoku. Ndiragogoku alimuona. Oi, nisaidie. Nani Ndiragogoku? Ni mimi Ndiragogoku. Tafadhali nisaidie. Ndiragogoku. Pigwa risasi, lakini Ndiragogoku akajishikilia kwa Jackie Chan. Kwanza ameshikilia makagari. We, wacha. Washa. Anapigwa marisasi sasa akakufa akiwa ameshika trouser ya Jackie Chan. Cheki. Alikufa akiwa ameshika trouser ya Jackie Chan. Wala la yaye. Sasa kuvurutwa ilibidi avuke na ile trouser. Cheki. Jackie Chan. Magaidi wakajua hapo kuna mtu ameona na amehepa makusha. Afuatwe shesha. Majangili wameshajua kuna mtu ameona. Wa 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 wa. Waliwalo. Cheki. Aina ada ya anavaga. Gai gai gai. Ni mama yao. Ni mama ya maada ya zile zinauzagwa zote. Salala. Majangili wanamfuata sasa jamaa wetu Jackie Chan. Jackie Chan ameshajua sasa huku kuna magaidi. Jackie Chan ameshagundua hapa basi kumejaa magaidi. Kwa hivyo jangili akafuatwa. Naye Mijiko anakuua na kisha anakufungia pahali kama hapo.
Akaua huyo na akamfungia. Na Jackie Chan hajui kama Mijiko ni gaidi, walipatana. Wewe gai, kumeharibika sana my dear. Majangili wanaua watu. Wanaua watu. Kai, kweli? Haya, nikoria. Uone paka wamenyang'anya nguo. Ukiona sina trouser unajua watu wanauawa. Lakini usijali. Mimi watu nauaga kuua. Au linamaliza upende, usiwe na wasiwasi. Sasa sijui nitaanza kuwaua namna gani. Juu yenyewe mimi mtu nagogaga moja anakufa. Moja tu. Sasa utaona venye nitawafanyia. Manza akachukua swali kwenda kumkata. Huyu akatoka. Gai, huyu alikufa saa ngapi? Shh, usijali. Huyu ameniona akakufa. Nakwambia mimi ni mnoma. Huyu ameniona, kuniona tu akakufa. Sasa uniambie nikigoga mtu. Usiwe na wasiwasi. Kama mtu ananiona anakufa na mwenye nitagoga. Goja nikuje. Mwanza kwenda kumkata. Kuna kitu nimesahau. Wacha nikuambie. Ukiwa na mimi uko chini ya ulinzi mkali. Tunaniamini? Ndio nakuamini. Hebu kwanza nipake mata. Manza kaamua sasa ni kumkata mara moja. Kuchungulia akaona gaidi. Ayayayayayaya. Nimekuja kuchukua nguvu. Unajua kuna venye nimesimama hapa kuna nguvu yangu nimewacha. Kuna nguvu yangu nilikuwa nimewacha. Sasa hiyo nguvu ndio nimekuja kuchukua. Akasikia gaidi anakuja. Kusikia gaidi anakuja akatoka unyoya. Kwa amehepa la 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 sharala. Kisha Mijiko akajifanya ametekwa nyara na gaidi. Cheki Mijiko shasha. Akaanza kumuita. We superhero Shabioni, kuja niokoe.
Come on, superhero.
Mimi nikuje nikuokoe na watu wanauawa. Hamusakebera akahepa. Mpaka manze kuona amehepa, akasema namna gani? Superhero my ass. Mwanzo amehepa.
The superhero. My ass.
Isn't it your job to check up on complaints? We can't send squad
Jetrini alikuja kwenye kituo cha wanapolisi. Kumbe hapa basi wakati naambia polisi Ben Kim alikuwaga hapa.
Guy.
Akaambiwa kwa ile hoteli Grand Regency watu wametekwa nyara. Kumbe kuna jamaa ako hapa anajua manzo wake Ben ako huko. Ben Kim. Jetrini kuna uhakika huko sio kuzuri hata kidogo. Haya, sasa yule polisi akamwambia Ben Kim. Sasa yule ako pale kando anajua manzo wake ako kule upande ndani. Wanapolisi wengine wamekataa kwenda. We, unajua bibi yako ako huko pande ndani, haja atakufa huko tiguagua haja sauli yako haya hai. Unajua bibi yako ako huko. We, mpenzi wangu ako huko pande ndani. Sasa Ben Kim akawa tu ndiye mwanapolisi mwenye amejitolea kwenda kule pande ndani. Ngaja wanapolisi wengine wanasema hakuwezi kuwa na hatari lolote, hakuna kitu imetangazwa. Wow. Lakini huku pande ndani manze majangili wame take over. Majangili wame take over, wanataka zile diamond. Hamza Kibira. Manga nyinyi, goja nikuje, goja nikuje. Akasikia watu wameanza kuuawa. Pale diamond ziliko. Hapa napo watu wakatekwa nyara. We. Hao ni wengine wameuawa Na mimi baka trouser sina, walininyang'anya. Mosezo siwezi nikataka. Wa! Elwa sasa hana hata simu, simu ilikuwa kwa trouser. Naye Dr. David Wang amekuja kuwa amejifanya raia. Ndiye mdozi wa magaidi ndio, lakini amekaa pahali raia walipo.
The dead battery.
Jackie Chan hajui atafanya namna gani. Okay. Kwa majina sisi ni magaidi. Na sasa hapa muko ni kama parade. Kwa hivyo ukiitwa unakuja bio bio. Hatuna ubaya na hatutaki kuua mtu. Mimi naitwa Dhada. We, rekodi kila kitu.
Mr. Wells of Cato Security.
Mr. Wells of Secure Security. Yes, magaidi niko hapa. Okay, wewe ndiye ambaye uko na code za kufungulia hizi bidhaa. Walininyang'anya juu hawalijua mnaweza kuja, ati ukanyang'anywa. Kwa hivyo una umuhimu kwetu, si ndio?
I can't hear the code.
Akauawa. Haya. Mpaka sasa wewe ndukathi kuraihu. Sasa woman anamshikilia gaidi ano akaanza kurushiana kamera, chukua chukua chukua. Lakini wako na computer expert. Sasa computer expert akaambiwa hizi glasi tukigonga zitalipuka mpaka diamond iharibike na sisi pia tuumie. Kwa hivyo nitumie hapa basi cracking codes za kikompyuta. Utumie cracking codes za kikompyuta. Jackie Chan na yeye alipatwa hapa basi na gaidi.
Na huyu gaidi anatakaga wapigane mkono kwa mkono na Jack Cheng. Anakuaga akiapa basi Jack Cheng hamwezi. Kwa hivyo anataka wapigane mkono one on one. Kwa hivyo alimwambia Jack Cheng, kuja tupigane. Watu wanasemaga wewe ni mnoma sana. Kuja tupigane.
Come on.
Come on, let's fight. Wewe guy, usinigonge mapua oi tafadhali. Asante jo hujanigonga. Unaambia nani? Mapua? Chukua. We. Naye sasa J3 wakakuingilia wakuwa na yule mwanapolisi Ben Kim. J3 walikuingilia wakuwa na Ben Kim. Halo, reporting magaidi hapa, inaonekana kuna polisi wamekuja. Okay, wakifika ni kuwaua mara moja. Sasa elewa magaidi ndio wameweka security hapa. Elewa majangili ndio wameweka security ya rais. Majangili shasha. Ah, wewe usijali, mimi ni polisi. Sasa Ben anamwambia J3 akae. Polisi, unadhani mimi ni mtu kama huyu raia? Tunasikia hapa kunaweza kuwa na magaidi. We, mbeleni hapa nilikuwa nimepata watu fulani. Eh? Kulikuwa na Wakamba wawili. Mbona sasa naona Wameru wawili?
Chips.
Ah, morome ondongo koira. Morome, negwa guthiaga morome. Mathire gutema tomera. Haya. We, huyo jamaa ni kama anajua maneno. J3 kuchungulia akaona watu wametekwa nyara. Akajua bash, tiko sawa. Kidogo chukua silaha. Akaanza sasa. J3 alichukua silaha na kuanza sasa. Ameshajua sasa mbele na nyuma, yeye tu ndiye tegemeo. Mwanzo hapa basi bila shaka para magaidi ameshateka nyara ile territory sasa. Wako hapa basi bila shaka para na Ben King. Kitanzi kimechomoka mwanzo majangili kutoka kuangamiza. We call 99. Huyu akaenda mbio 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 999 megumoke. Yani kuita wana polisi sasa. Ukirekebisha shaka para kutazama ni kitanzi sasa. Cheki kitanzi baina ya Jet Li na kikosi cha kimagaidi ambacho kiko rais. Jet Li akacheki kona hapa basi Ben atauawa. Ben Kim atauawa. Jet Li ndani ya dinga lao fashta fashta. Kale Kavix alikuja mbio mbio. Jet Li sasa ndani ya kale Kavix kuja kwa maisha yake Ben Kim. Ben Kim yule mwana polisi. Jet Li pita na wana majangili. Welelelelele kisha chukua bunduki na kuanza sasa. Cheki maneno. Chukua bunduki na kuanza. Ben Kim Santa, we ingia ndani ya gari. Okay, akajifanya stare. Kujifanya sana, kaingia kwa upande wa nyuma. Akaumia mguu mbaya mbovu. Kigigigi. Wa kisha Jet Li kukabidhiana na wana majangili sasa vile vile hapa basi bila shaka Ben Kim anaonyeshia marasasa sara kama hivyo. Komunina. Ah, anaonyeshia marasasa kuonyeshia. Wa Jet Li, Jet Li sasa mbele yao he, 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 he. Bunduki noma. Wewe salala tafanya namna gani? Jet Li akakuja mbio mbio, ameona hapa bila shaka pale kuna eleveta na lile bunduki ni hatari kubwa zaidi. Asante kwa bahati ya Mungu, eleveta ikafunguka, eleveta kufunguka, kajifungua panonano, akafinya iende juu juu ya venye umefuatwa na majangili. Wa
Hey, thanks for the lift.
Hey, Vavara, asante sana, hapo ungekufa. Akaambiwa wewe usirudi kuruka ovyo ovyo, alafu bunduki imeisha marisasi. Tutafanya namna gani? Hii ni kifo direct. Hii ni kifo direct. Haya, majangili nao bado wanang'ang'ana, hawajafaulu kutoa diamond hata moja. Na hapo ndipo magaidi walifahamishwa kwamba kuna watu wanakuja kwa lift. Sasa ni wagojewe. Kina Jet Li wagojewe mbaya mbovu. Kina Jet Li wagojewe mbaya mbovu. Majangili walikuja mpaka na moto. We, wamekaa tayari mpaka na moto. Bavarai, nataka uchukue hii hapa basi bila shaka pale communicator. Hii ni bidhaa ya kuwashiriana nayo. Mi huwaga tunawashiriana hapa basi na mpenzi wangu. Tafadhali, hichi ndicho kitu ambacho napenda zaidi. So nataka in case niweze kudedi, uweze kupatia Joyce hii communicator na mwambie basi ninampenda. Tena akamwambia wewe kichwa chako ni mbaya. We are fighting them to the death. Jackie Chan naye amekamatwa ndiye huyu.
Hey,
Hai, watu msijali. Oh, mtoto yangu.
It's okay.
Umahamini.
I'm all right. They won't hurt me.
Sit down, old man.
Kaa chini. Ana wanakaaga wameshikana, hata ni kumaliza uoga, kupunguza uoga. Wanakaaga wameshikana stara kama hiyo. Jet Li amegojwa kwa hii lift. Ikafunguka wakapiga marasasi. Lakini kumbe alitokea kwa ile ingine. Katokea kwa ile ingine shasha. Cheki. Why? Jet Li akachomokea kwa ile ingine. Kama sasa ni kitanza moto. Moto akapita ni jamaa wa Star kama hiyo, kisha sabra shaka para kufahamisha sabra shaka para kule ndani kukawa sasa na vugo, kukawa na vurugo. Mwanzo Jet Li anakanyaga kanyaga basi wale majangili star kama hiyo, huku akipiga maraundi na kubingirika. Dinga bado naongezwa moto. Ben Kim ruka ruka, Ben Kim dinga hilo likawachiliwa kuwachiliwa, likakuja likagonga madirisha na kuteremka kwa kuanguka kura kwa barabara. Shasha cheki washalala wololo yaye we mbaya mbovu hapa. Kumbe sasa nao wana polisi ni wakati wanakuingilia majangili na wao wakosha Jet Li. Chunga sana Jet Li, chunga sana. Cheki design majangili wanakuingilia. Hawa nao ni kuchungulia. Cheki kwanza, Jackie Chan ndio huyu akachungulia, akaona magaidi, akauliza we daddy, si ugoge huyo, goga huyo uchukue bunduki. Mgani huyu? Si we ugoge hawa wako padi hiyo. Daddy, hawa ni wengi bwana. Wakamwangusha, kisha bunduki kagongwa, Jackie Chan arukia kurukia, akamis kumisa, akaanguka wana. Oh, hii ni mtoto aina gani? Oh, ye mimi, kwani ni wa wanaje? Wa, lakini walikamata hapa basi kale ka computer expert. Vita Mokolino alikamatwa. Ndio sasa Vita Mokolino ndio expert tu wa computer mwenye wako hapa. Kwa hivyo huyo akikufa hawataweza kuchomoa zile diamond. Kwa hivyo majangili kwanza wakasimama. Huku naye manager wakuwa na manzi wetu Helen bado wanatambaa tambaa na wanarekodi kila kitu. Naye Dr. David Wan, juu watu hawamjui kama gaidi, akakuja akashika ule gaidi mwingine. Sasa watu wakaona kama magaidi wamewezwa. Kina Jet Li wakachomoka. Aha. Amemshika Dhanda. Waambie waweke bunduki chini. Elewa sasa Dr. David Wan anajifanya yeye ni raia. Naye sasa Ben Kim kiherehere. Serikali iko hapa. Mlikuwa mnadhani ati kuna kitu mnaweza fanya eh? Serikali imepiga tayari. Akapatia Jet Li bunduki.
Sir, I'll keep a close eye on both.
Ya, wacha nikae na hao wote wawili. Uma amejaza sana. Sasa umeona venye serikali inafanya kazi? Nimeza hawa watu. Ah, kwenda wewe. Ah, huyu Dr. David Wan ndiye amesaidia. Dr. David Wan kuambiwa congratulations, akadai yes, it's good. No risk, no gain. Naelewa sasa Jet Li anamjuaga huyu gaidi kwa kusema hivyo tu. Jet Li anamjuaga huyu gaidi kwa kusema hivyo tu. Na Ben ameona wana polisi wako wengi zaidi. Haya, Here naye ni kurekodi sasa, amejitokeza kabisa. Haya, si nilikwambia tukuje huku tutapata story eh?
Frankie!
Frankie, wewe ndiye Shavyo nimesaidia. Wewe wachana na huko hakuna. Wewe waacha huko hakuna trouser. Majangili wakaona sasa wana polisi watakuwa wengi. Naye Jet Li akasikia
No risk. No reward.
makosa. It's you, you son of a bitch.
It's you. Son of a bitch.
Kitanzi tena. Wa! Akamteka nyara sasa Joyce. Marisasi kwa bunduki lake Jet Li kaisha. Sasa majangili wanataka kutake over tena, wakaanza kushambulia basi na kupiga watu marasasi. Komo Bena akapigwa marasasi. Jet Li chukua bunduki. Onyesha huyo marasasi. Upande mwingine. Chunga. Chunga sana Jet Li. Chunga doni. Kitanzi huku watu wanaonyeshiwa marasasi kumalizwa. Jackie Chan kafaulu kuepa na hapa basi bila shaka pale Kong bado anamwandama. Jet Li mtoto wa mama. Ruka kisha ye. Marasasi akaisha kwa bunduki. Jet Li chunga mana, chunga sana.
Away?
Afuatwe.
Meddling reporter! You get that damn videotape!
Namfuata huyo ripota na ukuja hapa basi bila shaka pale na hiyo tape mara moja. Kumbe wewe ni gaidi na fanya nilikuwa naona kuwa mtu mzuri.
Don't harder you.
Wewe utajua mimi ni polisi, waachana na damu yangu. Ati polisi? Wewe kwanza unajua ndio umeharibu mishoni yote mkuwa na Jet Li, utakipata cha mtamakuni. Wana polisi nao wamekuja wengi zaidi wakakampu kule upande wa nje. Wana polisi wamekamu wengi sana tena zaidi na wakakampu hapa basi bila shaka pale kule upande wa nje shasha. Wa, lakini hawajui ni nini ambacho kinaendelea upande wa ndani. Ingawaje wanajua hapa basi lile hotel limetekwa nyara, lakini hawajui ni nini haswa ambacho kinaendelea kule upande wa ndani. Wamekuja kwa wingi ndio, lakini bado hawajaingiza usaidizi wowote. Na kwa hivyo wanaswatu wakatumwa. Wanaswatu wakatumwa wapenye na waingie kule upande wa ndani. Cheki. Special weapons and tactics wanaswata. Kumbe kumetegwa barbecue. Makombola. Kumetegwa makombola raizi. Kuna setup. Wanapolisi wakijaribu kuingia walipuliwe. Cheki. Wanaswat kombola huyu akaangukia zote, kuangukia zote, maskini wanaswat wakatupwa Nje wakiwa nyama choma. Wa! Wanatupa upande wa nje wakiwa manyama choma, maskini wa Mungu. Woye yai. Wololo yaye. Kikosi kingine kikatumwa upande mwingine, lakini majangili wamejamu mbaya mbovu. Manzi naye ako na tape, na sasa hii tape ndiye tu inaweza fumbua na ionyeshe sura ya huyo gaidi. Manzi akaificha. Santa. Na amefuatwa. Rrr, chunga sana Helen. Kumbe Helen alikuja hapa juu kuna michoro mingi, akajifanya pia yeye ni mchoro. Kagua. Alikuja akajifanya yeye ni mchoro. Sasa gaidi anaona michoro mingi lakini anaona ai. Kwani huu mchoro mmoja unalia? Ha? Kumbe Manzi amestuka mpaka anadondokwa na machozi. Sasa gaidi akaona ai, hiyo hata sio machozi, ni jasho. Yaani unataka kusema sioni vizuri eh? Mchoro unadondoka jasho na machozi. Oh? Unataka kusema hii sio macho eh? Unataka kusema hii sio macho niko nayo ni kashimo eh? Kwa hii kichwa yangu unataka kusema hii sio macho, hii ni mashimo eh? Na hii sio meno hii eh? Hii sio meno na hii sio macho eh? Na sina akili. Haya, sawa basi. Na anataka ile tape. Sasa jangili alikwenda akakuja basi na masineki. Mwanzo anataka ile tape. Mwanzo anadhani ameponea. Mpaka ametoa wuruwaru anajifanya ati ni mchoro wa kuchora ukikunia. Ha, utasema vizuri manzi. Utasema vizuri. Rrrr, akavaa uruwaru faster faster. Santa sana. Lakini kidogo hivi. Wa! Masineki. Aina tofauti tofauti za masineki. Maskini manzi. Ni jangili anazitupa.
Ah!
I want the tape.
Here's the deal. I want your videotape. So, if you tell me where it is, I'll call my little buddies up. And if you don't tell me,
Kama hutaniambia pahali ilipo, kwanza nakuja na mama ya hizi vitu zote. Nakuja na mama ya masineki.
bye.
Nakupa dakika 5 uniite niambia pahali ambapo ilipo. Kwanza manza kucheki, wacha aone mama ya hizi masineki. Ndio hiyo. Njaa niko nayo. Punda sipunde upande wa juu hapa basi Jet Li Wuma pamoja na Jackie Chan. Upande wa juu. Manza kaambiwa ruka. Hizi snakes zinakuwaga poisonous. Njaa niko nayo. Nakulaga watu. Nyam, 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 nyam. Kwenda kuumwa akapatia hapa basi Jet Li mkono stara kama hiyo. Manzi bado jangili hajajua kina Jet Li wa kwara zenye wizi. Fasta Jet Li akawa kwa manzi. Na Jackie Chan anaonaga manzi anatokwa na wazimu. We dadi, angalia Jet Li ameanza kupendwa. Mbona mimi sipendwi? Unapendewa nini na uko hapa muoga huyu? Wacha hata mimi nipendwe. Nipende. Manze kwenda kuondoa mkono, jamaa akaanguka. Kuanguka pale masineki zilipo, akashikiliwa na Jet Li. Jet Li anakuwa personal bodyguard wake Jackie Chan. Hapa nitaua mtu. Karibu kuumwa. Sasa ni kuvurutwa kisha ili jam ikamuuma manyungurus stara kama hiyo. Ikamuuma manyungurus kisha akaiondoa.
Of a bitch, I'll make a pair of shoes out of you.
Unawezaje niuma manyungurus namna hiyo? Haya. Lakini kumbe katika ile harakati Manzi aliumwa na snake. Moja kati ya zile masneki. Manzi aliumwa. Umana anawaambia we, sio pahali kama huku watu wanakaaga. Pahali kama huku ni unahepa, unatoroka. Kumbe Manzi aliumwa. Akaanza kuhisi baridi, akaona pahali ameumwa na kisha hatimaye akafaint.
Buddy,
Ukuja Chenga naambiwa kama ungekuwa umeumwa na hiyo kitu, kama ingekuwa na sumu, ungekuwa umefaint.
I think you're okay.
Embarrassed a little bit.
You would have fainted by now for sure.
Manzi akafaint.
What happened?
Kumaanisha yenye imemuuma iko na sumu, lakini yenye ilimuuma Jackie Chan, yani yule Frank Ron, haikuwa na sumu. Jet Li akachomwa daga kama kumsaidia Manzi. Helen. Huku anamwambia Jet Li, please don't leave me. Akavuruta sumu akaitema. Sasa naye Jackie Chan kuona hivyo na yeye ameumwa Saidonga, we hata mimi naweza taka kunyonywa manyungurus. Muthe, Fanya venye Jet Li anafanya. Ati nini? Ufanye venye Jet Li anafanya. Akaona ni manyugurus. Ha? Mimi baba yako? Si ndio? You brother, toa hizi mavitu hapa.
Hey kid, we can't
We, tutokeni twende.
moving.
Lakini Jet Li akadai hapana. Niliapa kwa maisha yangu sitaiwacha wanawake na kina watoto na kina na wanawake. Kwa maisha yangu niliapa sitaiwacha mwanamke na mtoto. Wakati mmoja niliweza kuacha bibi yangu na mtoto wakakufa. Kutoka siku hiyo nikaapa sitawahi wacha. Niliwacha bibi yangu na mtoto wangu wakalipuka wakadedi. Sasa ndiye huyu naye Helen ananiambia please don't leave me. So wacha nimshughulikie mpaka apate nafuu. Nyinyi nendeni. Sasa tutaendaje peke yetu na huyu muoga? We, kana uko kiguoya giki.
You okay?
We, babarai. Umchunga babako. Protect your father. Wacha ni protect huyu dem kuliko ni muache akufe. Okay, ni hau. Poa basi. Wakasikizana wakaelewana maishi na kisha hatimaye wakachomoka stara kama hiyo. Maridadi. Alright. Ndipo alikumbuka ako na ile hapa basi communicator. Ndio hiyo. Jet Li akakumbuka ako na ile bidhaa ambayo alipatiwa hapa basi bila shaka pale na yule Ben Kim. Akafahamishwa wanaweza yani hiyo bidhaa ilikuwa wana communicatigi na Joyce yule Ben Kim. Wanapolisi wamejaa kula upande wa nje, lakini huku upande wa ndani basi watu wameumia wengi zaidi, ikiwemo Ben Kim mwanapolisi. My dear, yote ni juu ya kukupenda. Nilitoka kwenye kituo cha wanapolisi juu ninakupenda. Unanichukia juu mimi ni mwanapolisi, lakini nakupenda sana sana. Wewe ndiye maisha yangu, wewe ndiye kila kitu. Nakupenda sana mpenzi wangu. Wewe, wacheni kuongea mambo ya mapenzi wakati mnaona hapa ni kifo. Hapa mnafaa kuwa tukiongea kitu kingine, sio mambo ya mapenzi. We, tumia. Mapenzi ni yetu. Wewe unaingilia wapi? Nyinyi piganeni, wacha na mimi nijifanya nikukufa ninakufa. Unajua kuna haribikaga. Wacha nijifanye nikufa ninakufa ili nihurumiwe.
It's like the
Unajua nataka namna hiyo. Unajua wewe, kunaweza haribika isemekana mwenye hajaumia umizwe. We, nini wewe? Unakumbuka ukiniambia unaweza nigonga gumi nimee manyoya ama niende nikatolewe hospitali? Eh? Na ni nini unajipakapaka? Ah, unajua mambo ya zamani. Let bygones be bygones. Nimeumia sana. Unaona vile nimeumia.
Please, let me...
Okay, tunataka kutupa mtu nje. Ati kutupa mtu nje. Si tupeni vitu. Kuja hapa. Kwa nini mmenichukua? Tunataka mtu wa kurusha. Ati kurusha, simuchukue kiti ama meza. Hapana, tunataka kurusha mtu. Gai woye, uko ni mbali sana. Unajua ukitaka kurusha kitu, rusha kitu kama kiti, meza ama kitu kama hiyo. Papo hapo akacommunicate na Joyce. Akauliza Joyce, niambie pahali ambapo hapa basi madawa zinawekagwa. I need the medical supply. Joyce akawashiriana na yeye. Is the cops. Sasa alipigiwa simu akaulizwa unataka nini? Ndipo kaambia wanapolisi yeye anahitaji kuletewa chopa within the next 30 minutes, chopa iwe imeletwa.
Please help us. They're very violent. Ah!
Wanasema wanataka kunirusha, nimewaambia warushe meza, wamekataa. Jet Li akaelezewa pahali ambapo anaweza pata madawa, iliwa anahitaji kumshughulikia yule manza kwa jina la Helen, yule reporter.
I want a helicopter, fueled and on the roof in 30 minutes. No way we can do it that quick. Yes, you can. Perhaps you're not taking me seriously. If you know.
Wacha nirushe mtu mmoja ili mjue niko serious. Mniletee helicopter within the next 30 minutes, wala sio hivyo mtaona moto. Na ili muamini niko serious, akarusha mtu mmoja. Wa! Akawaambia this time nimerusha mtu mwenye amekufa, next time narusha huyu manager, huyu reporter.
Next, I throw down the news producer.
Huyu news producer ndiye nitarusha next.
Wait.
Ai, abane sasa tutafanya kitu gani? Hii helicopter itavutwa mara moja. Jangili akaulizwa sasa chopa ni ya nini? Kaambiwa usijali, ni kuzubaisha tu wana polisi. Wataleta chopa lakini sisi tutapita chini kwa chini na tuhepe. Hiyo ndio plani yangu. Kwa hivyo hatuhitaji hiyo chopa. Baba na wewe unaonekana wewe uli andũ arĩa marĩ ogĩ mũno cukuru. Wewe unaonekana wewe ni moja kati ya wale watu walikuwa werevu sana shule. Enyewe kusema ukweli wewe kwanza, wewe ni mtu mwelevu sana. Hata unaonekana you are a very handsome man. You are a very hard working man. Eh? Wacha nikusifu kabisa ili usiniue tafadhali. Huku Jet Li akawaambia msijali, nitakuja kuwasaidia. Nitakuja kuwasaidia msiwe na wasiwasi. In fact, wewe unataka miyaga wewe. Wewe ni moja kale watu hawaendagi kwa choo ati kukunia. Wewe ni mtu wa nguvu sana. Eh? Wewe unafaa kuwa mheshimiwa. Sasa manager anajitetea ili asiuawe.
Haya, Uma na yeye wakasikika. Hakuwezi kuwa na panya mzito hivyo. Hey, ni atia we. We. Karuruma anakuja. Haya. Tumururumie. Haya. Sasa Karuruma alikuja ndiye huyu. Karuruma. Ameona hapa kuna watu. Wakamzubaisha na kiatu cheki. Karuruma akaona kiatu akadhani ni mtu akapiga risasi. Piga kiatu marisasi hakuna mtu. Kisha Jackie Chan akaamua kumrukia akamiss. Kumiss akajifanya ati ni mazoezi anafanya. 1 2 3 3 4 5 5 101 205 205 tuseme 99. Wewe unafanya nini? Chukua mikono juu. Nimechukua. Naye Wuma alichora plan. We, ndio nimekuja na bunduki. Akadanganya gaidi ati hiyo ni uturari ya kuchomoka kwa bunduki. Bunduki yenye iko na point of intersection. Jangili akaweka bunduki chini. Jackie Chan akachukua. Sasa wacha Karuruma aone amemulikwa na tochi akanyang'anywa ati ni bunduki. We. Sisi ni watu ambao tumeona mambo mengi. Karuruma. Kai isio bunduki si ndio? Dadi na wewe ni mtu anaweza kuchora, si ndio? Na mimi sijagonga mtu. Unaonaje? Sisi ni wanoma sana.
You're not.
Sisi ni hatari sana. Kwanza tukiungana na wewe. Turamania komania. Twende kazi. Haya. Karuruma akachukuliwa na akazikwa na diramu. 1 2 3. Cheki Jackie Chan. Na ni muoga venye hujaiona kiatu imeraruka. Kwenda kuinama akicheki kiatu. Kumbe majangili walikuwa wamemtime. Kapiga marasasi. He, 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 he.
All the shooting about.
Mbona mnapiga marasasi kwa waste marasasi ovyo ovyo? Sasa Mijiko akamuhanda hapa basi bila shaka pale ule Abirichao. Na Karuruma katoko dhikana dogo. Magaidi wanakuja. Magaidi wanakuja dadi, tutafanya namna gani? Majangili wengine wakatumwa, kisha kabaki hapa sasa ni Mijiko na Birichao. Wewe, najua unaonaga kama unaweza piga kila mtu. Oh, ni madharau. Ni madharau. Eh? Mwanza akamwambia we, I can kill you. Jangili akajamu. Na wote wawili ni magaidi. Wote wawili ni majangili. Pata manze moja. Kidogo sasa ikawa ni kitanzi baina ya wote wawili shisha.
Nobody calls me a dumb shit, you little.
Kuna mtu anaweza nitusi na nisimpige. Wakaanzana. Sasa. Sasa Jackie Chan hajui Mijiko ni gaidi, wakaamua kwenda kumsaidia cheki. Mwanzo Jackie Chan wakiwa na Wuma hawajui manze ni gaidi. Manze akawekewa teke ya kibwenye. Akawekewa teke ya kibwenye mpaka akashikwa na gidhinyaku. Okababe. Roaming manioro. Pata. Chukua. Asa Mijiko. Ah, ni vibaya kupiga dem namna hiyo. Aya ya, twende tumsaidie. Wakaona manzi atauawa. Wakaona manzi atauawa. Salala. Inda Mijiko. Lakini pia Mijiko upande mkono ni wazimu. Patwa moja wekwa kando. We. Unawezaje piga kadem namna hiyo? Shikanisha miguu na kichwa. Haiwezi fikia. Shikanisha miguu na kichwa. Daddy, kuja uunganishe kichwa ya huyu mtu na miguu. Asante. Wewe na wewe. Mambo yako ni kufikiria tu mambo ya demu. Unawezaje niambia nifuge mtu na mimi ni mzee? Eh? Si wewe msaidie mumfuge mkiwa wawili. Nero huyu manze ni gaidi. Enda msaidie mfuge mkiwa wawili. Na hii bunduki nitawachia nani? Leta nikushikie. Na uchunge huyu ni gaidi. Chunga sana umaoke shika. Haya, goja goja. Mbona mapua yangu inakataa nikupatie? Akili inakubali mapua inakataa lakini. Wewe nimpatie. Wewe mpatie ukuje unisaidie dadi. Mpatie tu. Okay. Sawa, tuchikie hii bunduki. Mbona nasikia tena kunyamba nikiona nikupatie? Leta tu nitaangalia. Haya, okay, sawa. Makosa. Wakafanya one very big mistake. Kumaliza kufunga gaidi. Ni nini wewe anapima pima hapa? We, sisi ni watu wazuri. Mtu mubaya. Huyu ndiye mubaya huyu. Huyu ndiye anauawa. Sio kifua yangu.
Down.
Huyu. Mwanza akamwambia nyinyi ni wajinga. Mimi ni moja kati ya magaidi wenye waliteka nyara hii building. Kwa hivyo wewe ni sisi ndio wajinga. Ati yeye ndiye mjinga kabisa. Unaona hiyo bunduki nilitoa magazine, haina marisasi.
Ai, uongo. Ati uongo. Si utoe magazine uangalie kama iko na marisasi. Siwezi kupatia bunduki ikiwa ati na marisasi. Hiyo nilitoa, hebu angalia. Kai kwenda kuangalia kuzubaa. We. Kujaribu kugonga baba yangu unaamusha mashetani zilizo ndani yangu. Kawekelewa mbaya mbovu Jackie Chan. Oh. Kijana wangu amuka. Wapi? Manza shachukua pisto na akawahanda sasa. Oh yeah. Wewe nawe nakwambia game hapo ya kushinda ukifuata wanawake. Sasa hebu angalia taabu yenye imetupata. Wewe. Lazima tumteke nyara huyu Jackie Chan. Ni mtu muhimu sana. Tunaweza hata tukaitisha pesa na yeye. Lakini jangili akadai sitaki kumuua Jackie Chan, nataka vae haya mavazi yake tupigane live and direct. Mimi na yeye. We have to fight. Lazima nione baina yangu mimi na yeye ni nani mnoma. Lazima nione baina yangu mimi na yeye ni nani mnoma. Ni nani najua vita hapa basi baina yangu mimi na yeye. Na watu wa habari wanaandikia habari hapa wakiuzaga magazeti. Hakuna kwenda habari. Walikuja katengeneza kakampa hapa watu wa magazeti. Sasa story yote yenye inaendelea huku ndani wanaandika magazeti, wanauzia, wanaenda kuuza magazeti. Jetrina yeye alitafuta madawa na akaweza hapa basi kumtibu yule manzi. Akampa antidote. Kumake sure hapa basi manzi amepata nafuu mwanzo. Aliapa hata iwacha bibi hapa basi wanawake baada ya bibi yake kuiaga dunia, baada ya bibi yake kumalizwa na majangili. Na ndio sababu amemsaidia sana basi Helen hadi akawacha Helen amepata nafuu. Alimwambia life Helen, bibi yangu na mtoto wangu walikufa kwa sababu niliwaacha. Nakumbukaga venye bibi yangu na mtoto wangu waliniambia please don't leave us, lakini nikawaacha. Toka siku hiyo nikidai mwanamke na mtoto sitawahi waacha kwa taabu. Otherwise sasa uko poa, iko wapi ile tape? Manza akamwambia pale tape ilipo. Jetri akamwambia basi hiyo tape ni muhimu sana, mwanzo lazima dunia mzima iweze kujua sura ya huyu gaidi. Mbele hakuna mtu amewahi mpiga picha. Hata hivyo Mwanza alimwambia Vavara hii, hakika asante sana. Asante kwa kutoniacha. Asante kwa kunishughulikia. Na nikwambie tu life. Wacha kunishika hivyo utafanya. Wewe. Nikwambie ukweli. Ile siku tahitaji anything, anything. Say anything, anything kutoka kwangu. Ukuja nitakupatia anything. Okay, wakati nitahitaji anything nitakuja kwako. Otherwise for now sihitaji chochote. Alright, maridadi. Na kisha hatimaye ikawa ndivyo hivyo. Majangili na wao baada ya hayo masaa yote, saa hii ndio wamefaulu kuchomoa jade moja. Ni wakati sasa wamefaulu kufungua hapa basi na kuchomoa mkufu moja. Ili nataka ushike ni uelewe vizuri zaidi mtazamaji, hizi mikufu zimetengenezwa na dhahabu na zinafunguliwa kikompyuta kare juu ukijaribu kugonga hii kioo italipuka. Akakuja akamvarisha hapa basi nani? Joyce. Na Joyce ameshajua huyu jamaa ni gaidi. Kwani wewe, kwani wani tuko hapa na bwana yangu? Oh, kamwana. Wewe ndio unafanya nikataliwe. Oye, mimi sijafanya makosa yoyote. Wewe ndio unafanya anichukie. Akaanza kuteswa maskini wa Mungu. Akaanza kuteswa. Waliamua kumuua basi huyu Ben Kim. Waliamua kumuua. Maskini wa Mungu juu ati anapendwa. Unendwa niki? Eh? Niki kiratuma wendwa? Kwa nini unapendwa? Unapendwa kwa nini? Kwa sababu yako ndio mimi sipendwi. Kwa sababu makosa yako kubwa ni kupendwa. Unapendwa kwa nini mimi sipendwi? Jackie Chan na yeye ni wakati analetwa hapa basi na wale majangili. We, where is your bodyguard? Ako wapi bodyguard wako?
Really?
Ha?
It's not.
Ako wapi bodyguard wako? Maskini. Oh, hebu mtoto yangu. Hebu simalize mtoto yangu.
Get that bodyguard in here.
Nataka uniletee Jet Li mara moja. Haya, Jet Li na yeye ndio huyu sasa nataka kuchukua ile tape. Mwanzo hiyo tu ndio inaweza onyesha sura kamili yake huyu jangili kwa jina la Mr. David Warner. Jet Li. Santa sana. Maridadi. Tape ndio hii. Kumbe pahali tape ilipo kumejaa magaidi. Walelele, akaingia kwa amejifanya mmoja wao. Wakweto wende tabaa nene tabaa huu ai. Na kueta gwatia ate njita wata. Unauliza nani? Unauliza nani? Zubaisha kisha nataka kuchukua ile tape. Majangili wakatumwa wengi. Kitanzi tena. Jet Li kabidhiana na wao. Wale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 . Jet Li. Tabani shasha. Mara sasa akaisha kwa bunduki lake. Chukua kitu kitikisha. Faster faster. Chukua hapa basi upande wa nyuma bunduki lingine.
Jet Li, Jet Li. Hapa ni kunoma. We Musyoka, oi, pata marisasi, unaitwa unaitika. Mtu akiitwa unalia sio kuitika. Wa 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 wa. Kimani kimanogo, kimani kimanogo. Tena hii nayo imeisha marasasi. Tape iko wapi? Tape nimemleta J3R zenye wezi, chukua tape faster faster. Kukaingia masenari. Wewe! Makosa. Dhanda. Dhanda kakuingilia. Chunga sana Jet Li. Huyu ni masenari kwa jina la Dhanda. Huyu ni jangili masenari kwa jina la Dhanda. Tega yeye kitanzi shasha. Wala la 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 la. Pata moja mbili tatu. Wewe wewe wewe. Huyu jangili ni umeme ishi. Huyu jangili ni umeme nakwambia. Wa. Ayaya, cheki mateke. He he he. Jet Li anarushiwa mpaka mtumufu. Akagongwa kichwa. Maskini wa Mungu, Jet Li mtoto wa mama. Sasa Jet Li naye akajam. Vavara ye, unanifanya nivunje damu. Marisasi. Chunga. Chunga sana Jet Li. Chukua silaha. Wa. Wa. Ai. Cheki maneno. Jet Li. Jet Li. Wi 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 wi. Oka. Agibani pata teke. Kisha chomwa tumbo. Hii bidhaa iko na shoki ya stima. We ni unajua Julia. Na uchungu upande wa nyuma kuna uswadi Jet Li. Chunga upande wa nyuma kuna uswadi. Chunga kuna uswadi. Ai, jangili akachukua ule uswadi. Kwenda kukata Jet Li. Jet Li akajikinga. Ha? Utaenda hivi hivi unikate? Babarai, utaenda hivi hivi unikate. Sasa jangili akawa anamulikwa na torch anagongwa. Cheki plani ya Jet Li sasa. Mwanzo jangili ameharibika huyu. Jangili ameharibika. Na kuna uswadi. Kwanza uswadi anashika pahali kuna makali na anashambulia Jet Li. Chunga sana Jet Li. We, he he he. Mulikwa gongwa. Ucio nĩ mũicũri. Bash. Akashika momentum sasa Jet Li mtoto wa mama. Jet Li mtoto wa mama akashika momentum sasa. Ni kusukumia gaidi mbaya mbovu. Widididididididi. Welelelelelelelele. Tuende half time, ati half time. Nani amekwambia kuna half time? Pigwa shoko. Kisha kupigwa shoko. Kisha akachukua ule uswadi Jet Li sasa. Jangili kwenda kuchukua pisto. Jangili pigwa shoko. Akaongezewa zawadi. Unapigwa shoko unaongezewa zawadi ni kudugwa na uswadi. Aba anacheza. Sasa ili madharau. Yaani unauawa ukiwa umepewa zawadi. Unapigwa shoko na kisha unaongezewa zawadi. Zawadi ni kudugwa na kisu. Haya haya, wacha niende, wacha nikupe, wacha nikupe. Jangili karasi. Kumaliza tu jangili hivi. Wa! Wale wengine wakaingia. Wale wengine wakaingia na machungu. Dhanda, dhanda. Hadi grenade, kuona hadi grenade. Wewe. Jet Li akaruka. Wanapolisi nao walikuwa wamegojea hapa, basi wakiona mtu akirushwa wanakuja hapa basi wanaweka nini? Wanaweka gondoro. Jet Li alikuja akaangukia gondoro stara kama wakamchukua faster faster barasha kabara kama na jangili alikuja sabra shaka para kama kurusha ile hand grenade. Hand grenade. Hand grenade. Ndio hiyo sasa. Na amechomoa safety pin. Ameshachomoa safety pin. Wanenenene hand grenade. Sasa hand grenade hapa basi kuanguka hapa ikaspring, kuspring ikaenda kwa hali kwa watu wa magazeti. Watu wa magazeti guy woi, biashara ni ahara. Wakahepa. Magazeti zote zenye walikuwa wanaandikia hapa ati sasa ni habari moto moto zikaripuka stara kama hiyo. Okay, msitoroge, tuko hapa kama polisi na hakuna kutoroka. Jet Li akaletwa. Wanadhani yeye ni moja kati ya wale majangili, lakini kufika hapa mwanapolisi mmoja akamjua.
He claims he's not one of the terrorists. It's Frankie Lone's bodyguard.
Ya huyu ni bodyguard wake Jackie Chan. Okay. Sasa wewe bodyguard ni kusema kitu gani hapa mbele ya polisi? Uoni hapa mimi mkubwa ya polisi yote nimekuja hapa. Leo kazi imeharibika sana hapa, hakuna kitu tunapatiwa, tunanikutisha tishwa tu.
No.
Jet Li akamwambia huyu gaidi sio wale ati msikizane na wao. Ni tuingie ndani tukabidhiana na yeye. Juu atawacha ametega makombora kwa ile building na ataua watu.
This guy.
Sasa wewe ni nani kuja kutupatia underwise? Wewe ni nani unakuja kutupatia underwise? Unapatia kina nani underwise? Eh? Hebu toka hapa na ukwende. Akamwambia niko mpaka na tape ya kuonesha sura ya huyu gaidi.
Reporter.
Hii ni tape ya kuonesha sura ya huyu gaidi. Sasa nataka kuonesha ati unajua mambo. Okay, pelekea DJ Afro hiyo atangaze. Pelekea DJ Afro. Sasa ni ya nini tape anakuja kuletea sisi tunafanya kazi hapa kama serikali.
Majangili na wao wamejamu. Mwanzo Dhanda ni bradhake mdogo huyu gaidi. Sasa jangili alijamu. Kamwambia unajua huyo mwenye ameuawa Dhanda is my brother. Na ameuawa. Guy, you mean sasa wewe uko na maombolezi? As in, sasa brother yako amekufa. Oh, ye wewe. Pole sana. Yaani brother yako amekufa. Oi. Sasa nataka tufanye nini? Pole, tutakuja maombolezi na mazishi. Oh, ye brother yako amekufa. Oi, guy. Okay, na mimi ninakuua. Guy, sasa si nimekuhurumia na nikakwambia nitakuja mambo. Ngojeni niongee. Mimi ni mzee. Na mzee ni mtu wa mawaidha. Na kitu yenye mzee anaweza ona ikiwa mbali, mtu mdogo aonage kuwa karibu. Okay, sasa unataka kufanya nini? Nataka kukupatia mawaidha venye unaweza solve hii situation.
You what are you up?
Sasa wewe ni nini kierere? Wewe nyamaza, uone mimi ni mzee, nitapatia hawa vijana mawaidha.
Okay.
Okay, tupatie mawaidha. Okay. Na mbona isiwe ni wewe tutarusha sai? Ate kurusha. Ah, rusheni viti. Rusheni viti. Para tunahitaji kurusha kitu. Walienda wakamrusha, si mchezo. Woi, waambia warusha meza. Haya. Karash. Hiyo ni machungu sasa. Kisha wakapiga mawasiliano wakafahamisha mkuu wa wanapolisi, kama huniletei chopa na J3 nitakuwa baada ya kila dakika kadha ninarusha mtu ambaye ako uhai ili uone niko serious. Nataka huyo J3 mwanzo ameua bradhangu, ninamtaka hapa mara moja, ama nitaanza kurusha mpaka huyo ambassador wa United States of America. Titiraka huyu mtu, hawa sio wale watu wa kuongea na wao mkubwa. Hawa watu sio wa kuongea na wao. Huyu ni mtu wa kudili na yeye physically, psychologically, mentally and monocontically. Haya, kumbe Kamanzi naye pahali kaliwachwa kamepata nafuu sasa. Ni kwaka Helen. Helen amepata nafuu. Na kumbe kuna jangili amekuwa akimuandama.
That you?
Manzi akaanza kuitana, nadhani ni Jet yako hapa. Habari ya mazichana? Kumbe uko hapa eh? Sasa mimi nimekaa siku mingi sijasikia hii kitu. Sasa nataka ufanye vizuri, uache nikutengeneze tu mtogo mtogo, nisikie mzuri, nisikie mzuri. Hiyo tu ndio kitu nataka. Kai, kwani unataka hapa si twende tafuta kitanda pahali mzuri? Hapana, nataka hapa. Hii kitu nasikiaga kitagwa karomagings. Nasikiaga karogamings. Unajua kitu naitwa karogamings? Hiyo ndio kitu nataka. Nataka kusikia ukipiga filimbi biri biri biri. Toka! Chukua! Ala! Unataka kulepu na lepu na lepu na nafasi manza akachukua bunduki na akakoka. Hala manzi abana machizo. Hola hola. Huyu manzi abana machizo.
Helicopter arrives. Bring the bodyguard to me.
Nataka kumuua J3 mimi mwenyewe. Magaidi wote wakatumwa upande wa juu. Wa. Hawa nao bado wanang'ang'ana. Ni wakati sasa wanafaulu kuja kufungulia hapa basi mkufu wa pili. Woi, Helen ako hapa. Hajui J3 ako wapi. We. Joyce. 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 Toa communicator, uliza J3 ako wapi. Manza akatoa ile communicator. Kidogo hivi Mijiko akaona. Eh? Unajaribu kuitisha usaidizi, unaitisha nani? Akatupa. Kumbe pahali alitupa, alitupa pale ambapo Helen alipo. Pale Helen alipo. Helen akajua basi Mungu anakujaga namna hiyo. Asante sana. Maridadi. Kijana, nimesema uende ukalale, unasikia? Mimi siwezi nenda nikalale. Kuna watu wanahitaji kuokolewa huko. Na huyu jangili hawezi akafanya chochote. Nimekuambia sitaki mchezo, mimi ndiye mkubwa hapa. Aliwahanda sasa. Akamteka nyara sasa mkuu wa polisi.
No, stay back!
Don't shoot, don't shoot. Akamwambia mkubwa, sikiza. Tutakaa hapa na mimi nimeshadili na huyu gaidi. Nataka uchunguze stori zangu ujue mpaka mimi nilikuwa mwanapolisi wa kikosi cha SWAT. Kwa hivyo fanya aje? Ukiona nimefanya vibaya after this operation ukuje niweke ndani. Otherwise, mimi sio tu bodyguard, I was a police. Nikajiuzuru juu ya huyu gaidi na aliua bibi yangu na mtoto wangu. So for now, I can't let him get away with it. Akambu basi na wewe ujue, in case of anything you will be to blame. Okay, don't shoot.
Oh, wait! Hold your fire!
Hold your fire.
Jet Li akadai, si anataka mimi na chopa wacha nijipeleke. Kama ni mimi na hili chopa ambayo anataka, wacha basi nijipeleke live and direct. Wacha acha nijipeleke mimi mwenyewe shasha. Ni mimi ndiye anataka na hili chopa, ni mimi ndiye anataka na hili chopa. Kwa hivyo acha nijipeleke live and cash. Wacha acha nijipeleke mimi mwenyewe shasha. Jet Li, chukua lile chopa upande wa juu. Wanapolisi wamejaa kura upande wa chini na hakuna usaidizi wowote ambao wanafanya. Bas Manzi na yeye hasa bila shaka pale Helen kuashira na Jet Li akaambia Jet Li, uchunge, wamekugoja mbaya mbovu huko upande wa juu, ujue umegojewa mbaya mbovu huko upande wa juu. Wanajua ni wewe uko na chopa, magaidi wanajua ni wewe uko na chopa. We, na ni kweli Jet Li amegojewa. Mwanzo lile chopa kuja kufika ara zenyewe hizi ilikuwa ni kitanzi shasha. Cheki. Mwanzo majangili wamemgoja mbaya mbovu, na Jet Li alijua na mimi ni kuja kuachilia chopa, chopa liwavuruge na mimi niachwe nikakabidhiana na nyinyi hasa bila shaka paro pan mangana shasha. Cheko maneno. Chopa pande wa ndani ile ai kagua
Open fire!
Salala, open fire, kill him. Wa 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 wa. Imesemekana jamaa wetu auawe. Na jamaa wetu ni nani? Jet Li, pisto mkononi. Akaona hawa watu wako na mabunduki zingine dedri dedri. Wako na mizinga dedri dedri kina mtu papa sema chini gana. We, salala. Sasa Jet Li aliwachilia chopa huku chopa linakuingilia basi kinyuma kwa nyuma. Cheki, chopa linakuingilia kuro pando nani basi bila shaka pale kinyuma kwa nyuma stara kama hiyo. Huko likibingilika na propela basi kibomoa na kuharibu kila kitu. Wa, sasa raia wakapata nafasi ya kuwepa mwanzo lile chopa limeweza kuzubaisha majangili. Ikiwemo Dr. David Wan shasha. Lile chopa linakuja stara kama hiyo shasha. Limezubaisha kila mtu. Wasi kama sasa ndio watu wanaepaga. Ah, Jet Li na yeye ndio huyo shasha. Chopa limezubaisha majangili wote kuro pando nane. Propela inaharibu kila kitu. Majangili na raia na kila mtu bishi wanahipa. Wa, ai, shalala. Kisha hapa basi chopa likaendelea basi kubomoa na kubomoa na kuharibu vitu wa raizi. Chopa linabomoa na kuharibu vitu nyingi zaidi. Cheki maneno. Walelelelelele, kagua. Propela ndio inachomoka ikiwa milioni. Inakuja kwanza ikagonga basi zile jet. Kugonga jet kukalipuka. Mwanzo ulikuwa unasikia zile jet ya sabra shaka para zile mikufu zimewekwa uwekewa ulinzi wa makombora. Watu wanaumia. Lakini all the same na majangili wameruhusu control chopa na chopa ma soma sot kuru pando nani. Majangili wamechanganyikiwa hapa basi na watu wanahepa. Wow. Ai, jangili naye ndiye huyu Bob. Yani hapa basi Billy Chow. Billy Chow aliamua kumfuata Jackie Chan. Naye mwanzo wetu Helen akaamua kwenda kumtafuta Jet Li. Mwanzo anajua vizuri zaidi Jet Li aliyokuwa maisha yake, kwa hivyo anaona huenda Jet Li ako hapa anahitaji usaidizi, akaanza kumuita. Kumbe akiita Jet Li, dea gaidi akaitika. Oye. Maskini manzi akakamatwa. Jackie Chan nao ndio wakuwa na uma na yule Ben Kim mwana polisi anatafuta namna ya kuhepa, lakini kufika upande wa chini Jackie Chan amegojewa mbaya mbovu na Billy Chow wakiwa na majiko wake wa mijiko na Billy Chow. Billy Chow akamwambia, I want to fight you, nataka kuhakikisha kama mimi ni mdedri kukuliko. Jet Li hapa basi ako na itrafu mwanzo, jicho lake linaona damu. Jet Li amechomoka. Aha. Anamtafuta Dr. David Wan, yani mkuu wa magaidi. Alisikia Manza akipiga mayowe yule Helen. Alisikia Helen akipiga mayowe. Checking. Kumbe maskini Helen ametekwa nyara, ina maana amekamatwa na huyu gaidi na akategwa kombola. Kombola kama lile lile lenye lilipua basi. Kisha jangili akamwambia, sikiza, nahitaji kuhepa. Na ili kupata nafasi ya kuhepa, nataka kuacha ukitegua hili kombola. Nimeliseti dakika 5. Manzi aripuke. Kama ulishindwa kuokoa bibi yako na mtoto wako, there is no unaweza kuokoa huyu manzi. Jet Li akakumbuka kona daga yenye aliitumia kutoa sumu kwa mwili wa manzi. Daga akarusha pate jangili kwa bega. Asante sana, jangili akaanguka stara kama hiyo.
He failed again!
Lakini akamwambia Basi you failed again. Mwanzo huyo manzi ataripuka. There's nothing you can do. Haujaiweza kutegua kombora hata moja langu. I killed your wife and kid, and today I'll kill your best friend. Oh, yeyai. Kombola kama lile lile ndilo limewachwa raizi, na ni kombola kama lile hili ambalo liliweza kumuua bibi yake na mtoto wake. Oi, akakumbuka bibi yake na mtoto wake na watoto wengine wengi zaidi ambao walipuka kwa lile basi.
Won't you let us go?
Jackie Chan naye amehandwa, akaambiwa sikiza, Birichao anataka kupigana na wewe mkono kwa mkono.
Good.
That's all. Birichao anataka kupigana na wewe.
As
Huyu polisi na yeye lazima nimuue mimi personally. Oh yeah.
Don't do it!
Joyce.
Oh, please!
Joyce akaona mzee wake atauawa hakika. Akamnyonga manzi. Na akawanza. Kisha na bunduki michiko. Kwa marasasi. Asante sana basi. Joyce maridadi. Marasasi akaisha. Jangili akakuja na machungu. Woi Beni. Beni. Pato moja cha kichinga. Beni maskini wa Mungu. Mzee akaja. Nani? Ndani kuo hata mimi nilikuweko wakati wa zamani. Wewe, eh? Wewe mzee unanipiga mateke. Kwanza flying sleeping kicks. Wewe. Wewe. Wachana na babangu wewe. Wachana na babangu wewe. Ah, bas. Kugonga uma Jackie Chan wazimu zake zikamuka sasa. Nimesema mara mingi, ukitaka kukufa haraka cheza na babangu. Ukitaka kudedi haraka cheza na babangu. Ukagudha dadi, unagonga baba yangu. Unagonga baba yangu wewe. Utia modo, ua, ua. Unagonga baba yangu. Niroria tilili. Nauliza yani unaweza guza baba yangu. Baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu. Toka hata wewe, hii umenipiga sana. Jackie Chan na machungu sasa. Unagonga baba ya maini. Father ya maeni, father ya maeni. Wabe wabe. We. Kugonga baba yangu usiwahi tena. I can't kogoroka. Ah, hiyo ndio nilikuwa nataka tupigane na wewe. Uko poa. Dokire, nyamaza. Jangili akamwambia bas, kuja twende. Make, mimi sijai gogwa mapua. Na unafanya nini? Mimi nikiwa gaidi sijai gogwa mapua. Mimi si nimekwambia huwezi nigoga mapua. Akagogwa. Haya. Haya. Yaani nimegogwa mapua. Pue. Kitanzi shasha. Hapa kwa sasa ni kitanzi cheki. Hapa ni kitanzi shasha. We. Ala. Pata moja mbili tatu. Cheki. Kurushwa kiti. Lete chai na ugali. Lete chai na ugali na maziwa mara. Oka. Gai. Nini? Pata moja, pata ingine, kwenda kurudi. Akagogwa mkurumudhu. Aligogwa mkurumudhu. Woi woi, akasikia anataka kukunia. Amegogwa mkurumudhu mpaka anasikia anataka kukunia. Jackie Chan shasha. Toka. Hey, na uchunge huyu biricha unakuwa wazimu. Ui, kai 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 kai. Jackie Chan chunga. We, Jangili amekasirika. Jackie Chan alichomoka na nini na fluorescent. Akamwekelea ya kichwa. Ya kichwa. Jangili akakausha. Tilio ndaigua, sijasikia kitu. Hamsa kebera akaumiria. We, mbele yake Ero Kajiro. Kajiro kajing'oa. Unaenda wapi? Umetoka wapi? Nataka kupumzika. Unapumzika nini? Salala. Jackie Chan. Jamaa akachukua dragon. We, hiyo ni yangu, hiyo ni yangu. Ni yako ndio, sikatai, lakini leo ndio inakutandika. Gai, si tugawane moja moja. Mnagawana na nani? Hoja yangu ni kukutandika. Bash. Jamaa.
Aliwekwa wo. Sasa venye nagogwa anajikinga na mkono. Sasa mikono ilifura, juu hii ni chuma. Mikono ilifura, cheki kufura mikono, cheki venye mikono imefura. Kikikike, cheki mikono inakaa madhukuru. We, hapo ndipo Jackie Chan alicheki akaona sasa atadedi hapa. We, atadedi hapa. Akaona hapa kuna kimfereji. Bas, asante sana. Kachukua ule mfereji sasa. Kumi ya jangili. Chukua ule mfereji. Wa, hata mimi nina kanona sasa niko na yamaini. Jangili akachomoa daga. Why? Jangili akachomoa daga. Hii sasa ni kitanzi nani? Hapa sasa nani? Ayo ni kitanzi. Cheki. Wewe wa ashalala. Abi. Why? Ben Kim anaenjoy zaidi. Jackie Chan amachiki. Aya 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 aya. Asante sana. Why? Misa Jangili Beli Chao. Leo hii ni kuandaliwa. Wa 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 wa. Jangili anajaribu kutoa mpaka mioto. Lakini wapi? Jackie Chan sita moja mbili tatu nne tano sita saba nane 10. We ala kisha ya kutandika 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 kutandika. Ui! Jackie Chan akiwa ametokwa na wazimu nani? We umeishi kutamani kupigana na mimi, kuja sasa. Kamu ala haya. Jangili akachukua machupa na kurusha, lakini Jackie Chan this time amekasirika. Miss miss, akamuinua, kumuinua Jackie Chan akajam, pasua hiyo na kumwekelea kichwa. Akona dragon shasha, ana dragon shasha kuja kibande hii. Unagonga baba yangu, baba yangu unamgonga, wacha kutoroka. Ulisema tupigane. Ero kajiro kajiro, unahepa unahepa unahepa, ukienda wapi? Ngoja tuende off time. Ua ua ua, ati off time. Hakuna cha off time, mambo na off time hakuna, hakuna cha off time. Unaenda off time, uende off time, uende off time, kitu gani eh? Off time, unaenda off time, uende off time, kitu gani? Vunjwa shingo. Bere chao vunjwa shingo kumalizwa. Kisha jamaa wetu akaona lazima amalizie cha kikweli. Elbow elbow elbow. Asante sana. Wa. Ben Kim ndiye amefurahia kuona wameokolewa. Kufa. Bere chao kwisha o maneno. Goye dagiro ni dhuraku. Bere chao kukufa akaona siafu mingi zimekuja kumchukua siafu. Naye hapa basi Ben Kim aliweza kuenjoy zaidi. My dear, ademahurite muno mimi nilifaint. Ah, venye ulifaint mimi nimewapiga sana. Nikiurite andu muno nimepiga watu sana. Ben Kim anadanganya manzi wake. Na jamaa yetu anasema gaye, mnaweza pumzika nipigane namna hiyo hata mimi nimepumzika karash. We tikagwitua we. Wanapolisi nao ni wakati wanapata nafasi na wanafaulu kuingia mulo pando ndani. Wanapolisi sasa ni wakati unapata nafasi mzuri ya kuingia. Woi, mimi nimepigwa sana kwanza upande wa kichwa, mkono huu na mkono huu na mkono huu, Mungu tu ndiye atanisaidia. Na nikuzubaisha wanapolisi itafaulu kuhepa yule jangili, ni kuzubaisha wanapolisi ili afaulu kuhepa. Sasa alichomoka na wale raia wengine mwanzo, wanapolisi wamefaulu kuingia kwa upande nane, wakachomoa raia ikiwemo basi pamoja na majangili wengine kama vile Sabra Shaka Parok penda huyo Dr. Divin One akafaulu kuhepa pamoja na wale raia ambao wanachomolewa kuro upande ndani. Lakini sasa makosa ni kuwa Ellen amewachwa ametegwa kombora. Muda, dakika na masaa yanayoyoma. Helen namwambia je, tulifanya hivi, uliokuwa maisha yangu once. Mwanzo kama sio zile mashindano uliweza kunidunga, mimi ningekuwa nimekufa tayari. Kama huku nishughulikia kwa dharura, hakika nimekufa, ningekufa. Juu ile nyoka kweli ilikuwa na sumu kweli kweli. Juu hiyo najua mtu anamalizaga dakika 10 tu huwezi ukapona. Lakini sasa uliniokoa. Si uende tu. Punde si punde jangili akapigia Jet Li mawasiliano. Akaambia Jet Li, unajua kitu gani? Hutawahi nikamata mimi. Juu saa hii nimewacha hiyo kombora na najua iko karibu kulipuka. Najua unajiuliza ukate waya ya red ama ya blue. Na obvious manzi atalipuka. Lakini Jet Li akajiuliza kwa nini haniulizi kuhusu waka ka metallic, thin metallic wire. Jet Li akamwambia wewe ni mjanja sana. Unataja ya red ama ya blue, hutaji hii.
Ni kumaanisha nikikata hii metallic ndio itategua hili kombora. Unaona? Nimecheza na psychology yako. Unaniambia ya blue juu ya blue itaua manzi. Unaniambia ya red juu ya red itaua manzi. Lakini haka ka metallic hautaji juu unajua kataokoa manzi. Bash. Jet Li akakakata. Manzi anangoja tu kukufa. Oyeyai. 3 sekunde. Jet Li akakata. Kombola likakateguka kabisa, likateguka kabisa. We!
You lose.
You lose this time round. Jangili akamwambia wacha, enyewe saa hii umejua. Lakini bado nitaendelea kutega zingine na niweke tekniki ingine, nitaendelea kuua watu, nitaendelea kuteka nyara watu, nitaendelea kufanya uhalifu juu niko free. So hakuna kitu umefanya. Jet Li akamwambia na mimi nikuulize swali, unaona unatoka damu na mapua? Si ndio? Ninatoka damu na mapua, unajuaje kwani wewe ni mrogi?
Snake.
Sio urogi. Kile kisu nilikudunga nacho kilikuwa na sumu. Sumiona umeanza kuwa wa green. Sasa wewe ni kukufa unakufa. Hautawahi fanya uhalifu mwingine juu hiyo sumu ni ya kukuua. Guy, na ni kweli nasikia nimeanza kuwa wa green. Kumbe alidungwa na kisu chenye kilikuwa hapa basi na sumu. Na sasa kulingana basi na venye ambavyo amekaa, hawezi akapona. Juu hata hajui pale madawa zilipo. Sasa alichomoka upande nje akaanza kuitisha usaidizi. Wewe watu! Kuitisha usaidizi, wenye walikuja ni akina Joyfrey Motage. Joyfrey Motage kukuja akaona hii huyu mtu hawezi kukosa 200. Nisaidieni. Anasaidiwa nini? Tumpole. Si already amekufa eh. Badala wamsaidie wakampora. Kina Joyfrey Motage wakachukua saa, wakachukua wallet, wakachukua vitu zake zote, wakamwacha. Dr. David Wan, mdozi wa majangili, juu ya ile sumu ya ile snake. Yeye kwisha maneno. Mshahara wa dhambi ni mauti. Na ya duniani hulipiwa papa hapa duniani. Alifanya uofu, sasa yeye ni kwisha maneno. Dr. David Wan. Na wanahabari walikuwa gara zenye wezi wote, basi wanaripoti venye ambavyo mambo yalikuwa gara hizi. It was dangerous and death, people have died and things have happened here. Vincent Watende reporting here. Watu wakaendelea kuripoti, wanahabari aina mbalimbali walikuwa gara zenye wezi kuripoti kuhusu venye ambavyo kunaendelea. Naye ndio huyu hapa basi sasa manager. Manager amebebwa namna hiyo. Heri ni bebwe bwana. We, ile lazima uonekane umeokolewa. Sasa anabebwa na watu wa Red Cross stara kama hiyo. Upande mwingine basi na J3 ameweza kuokoa maisha yake basi Ellen. Rotikando naye hapa basi sasa naye Frank Lon ama ukipenda hapa basi sasa Jackie Chan. Jackie Chan sasa ni kujisifu. Anawaambia hii ilikuwaga ni kama movie ya ukweli. Eh? Tukuwa na dadi yangu tumepiga watu sana. We, si ukuje usifiwe sifiwe hapa, unaona wanahabari wote wako hapa, Jeff Kuria ako hapa, mzima mzima ako hapa, hata Keejo ako hapa, watu wote wako hapa. Kuja hapa. Jet Li akamwambia hapana. Sitaki mambo ya kujulikana. Jackie Chan anawaambia sasa wale wote wameumia nitawasaidia. Elewa, Jackie Chan is a movie superstar. Yeye ni mtu ambaye hapa basi ako na pesa nyingi zaidi. Yeye ni mtu ambaye ako na sifa sana na kadhalika. Lakini Jet Li alicheki akaona, juu wenyewe sasa huku hakuna mshahara ninapata. Wacha nitoke na hii zawadi. Kaambia man, sasa wewe nimechoka kuosha vyombo na kuosha nyumba. Wewe kijana, ile kazi umefanya sisi tumestuka sana, ingia hapa tukakupatia ile vitu, ile kitu kidogo yote imetolewa leo hii ni yako. Kitu yote kidogo imetolewa leo tunaenda kukupatia yote. Ile kazi umefanya ni kazi ya polisi wengi sana. Manzi naye akamwambia jamaa wetu, mimi ndiye kitu yako kidogo. Wewe angalia huko mbele ala. Okay. Na tafadhali msiongee tabia mbaya hapo. Acha tutaongea, kwani utafanya nini? Twende nikakupea kamoja. Eh? Gatui, gacui. Wenda guthi kuhe gacui kamwe. Aisuru. All the same, Jet Li akapewa lift na police star kama hiyo, but all in all mission is accomplished. Mission yake Jet Li Bishi ikawa ni accomplished. Mwanzo amemuua jangili hapa basi, na amefanya revenge ya kifo cha bibi yake na mtoto wake. Akuwa ameua jangili na akafanya revenge hapa basi, ni kumaanisha na mission lake bishi ni accomplished, na mission lake bishi inakuwa na accomplished. Nalo picha letu High Risk ama ukipenda the Meltdown. Oh, ni mwisho mwisho. Akubishi ni wako Monster.